Tafu.
Asante kwa
Leo tena mizuka ya leo
Leo popote nazama,
zilizo kiki,
chombo chochote na beba,
heka heka,
uwe mwembamba umenona,
chachandu la leo.
Leo, leo, cheza kwa maringo leo. Leo ni leo, leo,
Leo tena, karibu tena.
Leo ni leo, leo.
Hizi ndizo zenyewe, halafu za moto zilizo kiki.
Yani kiboko. Ladies and gentlemen.
Kila siku zipo zilizokiki. Asante kwa TAF. Vodacom, pamoja tunaweza. Pamoja na
Shiriki kwenye kampeni ya Cadbury leo ya ushindi mkubwa kwa wote.
Usibaki nyuma, miliki simu janja, furahia SMS MB na dakika, tembelea Vodacom uishi kijanja, peruzi mtandaoni na nione ata unakwama wapi? Miliki yako sasa, lipa mdogo mdogo uishi kisasa. Miliki simu, miliki simu, Neon ata ndiyo mchongo ya kuanzia 30,000.
ndiyo, miliki simu janja kutoka Vodacom na ulipe mdogo mdogo. Huu ndio mkopo nafuu wa simu kuliko yote kwa sasa. Kwa kianzio cha shilingi 30,000 tu unaweza kumiliki simu janja iitwayo Neon Ultra, kisha ukalipia shilingi 1,000 tu kwa siku, huku ukijiachia na MB 100, dakika 10, SMS 10 daily. Miliki simu unalipa mdogo mdogo. Jiunge na mtandao Super, kisha piga nyota 150 nyota 00 nyota 44 alama ya reli. Vodacom, pamoja tunaweza.
Ah, wateja wangu wapendwa, mnahitaji bidhaa mnayonunua kila siku.
Ndiyo, na chokoleti mbili za Cadbury tafadhali.
Vipi?
Tumeshinda!
Nyote wawili?
Hapana, sisi wote watatu.
Nini?
Shiriki kwenye kampeni ya Cadbury leo ya ushindi mkubwa kwa wote. Nunua bidhaa zozote mbili husika za Cadbury, scan QR code dukani au tuma neno hai kupitia WhatsApp kisha ufuate maelekezo. Wewe, rafiki yako na duka uliponunua mtapata nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwa sababu ushindi wako ni ushindi wa wote. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mwezi wa pili ni wa moto na burudani kubwa ndani ya AzamTV, yani kasi mpya, vita mpya. Sasa usikose mechi kali za Ligi Kuu Tanzania, NBC Premier League, tarehe 15 Februari, dimbani ni Azam FC dhidi ya Mashujaa, na tarehe 17 ni mchuano kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars, huku tarehe 24 Februari ni Mzizima Derby ambapo Simba anakutana na Azam FC, na mechi za kimataifa za kufuatilia tarehe 15 Februari ni Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern Munich. Tarehe 22 Februari ni Al Ittihad dhidi ya Al Hilal Saudi League, wakati tarehe 28 Februari tutawacheki Al Hilal dhidi ya Al Ahly. Tarehe 16 mwezi wa pili tunakwenda kuicheck All Stars Comedy Festival, na tarehe 22 ni usiku wa tuzo Tanzania Comedy Awards, na hii ni ya kwanza kabisa ndani ya AzamTV. Sasa yote haya na zaidi unayapata kupitia AzamTV, na hii ndio menyu iliyokamilika kutoka AzamTV.
96.1 Clouds Tanga. Asante kwa Tafu.
Gen Z for life!
Siku zote raha ya lugha ya Kiswahili ni pale unapozungumza kwa ufasaha huku ukiwa unaelewa vyema udadavuzi wa baadhi ya maneno kama anavyopigwa msasa na Onni Sigalla ambaye ni mhariri mwandamizi kutoka Baraza la Kiswahili nchini. Dr. Isaac Maro alinitumia arafa akaniambia kumekucha na makucha yake. Makucha yake inamaanisha nini hasa? Akasema nitampelekea Onni Sigalla.
Wengi wanadhani makucha haya ni kucha ambazo tunazo na yamebebeshwa ubaya.
Lakini haimaanishi hivyo. Kumekucha na makucha yake, manake kumekucha na ile hali ya uchaji wenyewe. Ule uchaji ule ndio makucha yenyewe.
Uchaji upi?
Ile hali ya kukata giza na mwanga, kunakuwa kumekucha pale, halafu kuna huo uchaji wenyewe sasa wa kuanza kuhangaika.
Kwa nini watu walikuwa wanaifananisha na ubaya, kumekucha na makucha yake?
Ni kwa sababu wengi wanadhani makucha ni wingi wa kucha.
Kwa hiyo kumbe makucha kwamba imekata giza, sasa kuna mwanga.
Kumekucha na makucha yake, manake kumekucha na mambo yake mapya ya siku hiyo, alfajiri.
Naam, nitahakikisha na kusababisha wewe kuwa mlumbi mzuri tu wa kuzungumza vyema lugha ya Kiswahili kadiri siku zinavyoenda, lakini unaweza kuniandikia kwenye mitandao ya kijamii, nitafute kwa jina la Philip Mwihava.
Ladies and gentlemen.
Kila siku zipo zilizokiki. Asante kwa TAF. Vodacom, pamoja tunaweza. Pamoja na
Shiriki kwenye kampeni ya Cadbury leo ya ushindi mkubwa kwa wote.
Usibaki nyuma, miliki simu janja, furahia SMS MB na dakika, tembelea Vodacom uishi kijanja, peruzi mtandaoni nani on ata. Unakwama wapi? Miliki yako sasa, lipa mdogo mdogo uishi kisasa. Miliki simu, miliki simu, Neon Atra ndiyo mchongo ya kuanzia 30,000.
Ndiyo, miliki simu janja kutoka Vodacom na ulipe mdogo mdogo. Huu ndio mkopo nafuu wa simu kuliko yote kwa sasa. Kwa kianzio cha shilingi 30,000 tu unaweza kumiliki simu janja iitwayo Neon Ultra, kisha ukalipia shilingi 1,000 tu kwa siku, huku ukijiachia na MB 100, dakika 10, SMS 10 daily. Miliki simu unalipa mdogo mdogo. Jiunge na mtandao Super, kisha piga nyota 150 nyota 00 nyota 44 alama ya reli. Vodacom, pamoja tunaweza.
Ah, wateja wangu wapendwa, mnahitaji bidhaa mnayonunua kila siku.
Ndiyo, na chokoleti mbili za Cadbury tafadhali.
Vipi?
Tumeshinda!
Nyote wawili?
Hapana, sisi wote watatu.
Nini?
Shiriki kwenye kampeni ya Cadbury leo ya ushindi mkubwa kwa wote. Nunua bidhaa zozote mbili husika za Cadbury, scan QR code dukani au tuma neno hai kupitia WhatsApp kisha ufuate maelekezo. Wewe, rafiki yako na duka uliponunua mtapata nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwa sababu ushindi wako ni ushindi wa wote. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mwezi wa pili ni wa moto na burudani kubwa ndani ya AzamTV, yani kasi mpya, vita mpya. Sasa usikose mechi kali za Ligi Kuu Tanzania, NBC Premier League, tarehe 15 Februari. Dimbani ni Azam FC dhidi ya Mashujaa, na tarehe 17 ni mchuano kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars, huku tarehe 24 Februari ni Mzizima Derby ambapo Simba anakutana na Azam FC, na mechi za kimataifa za kufuatilia tarehe 15 Februari ni Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern Munich. Tarehe 22 Februari ni Al Ittihad dhidi ya Al Hilal Saudi League, wakati tarehe 28 Februari tutawacheki Al Hilal dhidi ya Al Ahly. Tarehe 16 mwezi wa pili tunakwenda kuicheck All Stars Comedy Festival, na tarehe 22 ni usiku wa tuzo Tanzania Comedy Awards, na hii ni ya kwanza kabisa ndani ya AzamTV. Sasa yote haya na zaidi unayapata kupitia AzamTV, na hii ndio menyu iliyokamilika kutoka AzamTV.
Ladies and gentlemen.
Kila siku zipo zilizokiki. Asante kwa TAF. Vodacom, pamoja tunaweza. Pamoja na
Shiriki kwenye kampeni ya Cadbury leo ya ushindi mkubwa kwa wote.
Karibu dawatini kwenye Zilizokiki Jumatatu leo Februari 17. Masikio yako yako nasi kwa ajili ya kuweza kujua kati ya mengi ambayo yametokea weekend hii ni yepi ambayo tumeyapa kipaumbele zaidi na kukaribisha. Lakini pia unaweza ukakaribia kwa njia ya kutuona pia licha ya kutusikia kupitia YouTube channel yetu ya CLOUDSMEDIA. Karibu sana, ukiingia hapo moja kwa moja basi utatuona, utatusikia, lakini vivyo tutashirikiana pamoja na wewe. Utatuandikia ujumbe wako kupitia hiyo YouTube channel yetu ya CLOUDSMEDIA, kwa sababu tayari tupo live na Richard Kitori yuko hapo kwa ajili ya kukuchanganyia kila picha ambayo utakuwa umepitwa nayo na kila taarifa ambayo utaizungumzia utapata nafasi ya kuweza kuiona.
Dr. Eli VD wa Miniani itakuwa naye Jumatatu ya leo, na tupo katika msimu wa mapenzi mubashara, huba chuku chuku. Leo ndio kwanza siku ya 17 Februari, na tulisema sisi mapenzi ni mwezi mzima, na Jumatatu iliyopita tulikuwa na Dr.
Kabisa.
Eli, na kubwa ambalo tulikuwa tunazungumza naye, je, wanaume hakuna kama ambavyo inazungumzwa? Lakini tukapata majibu, si wanaume tu, hata wanawake vile vile hakuna, kwa sababu hizo ambazo alikuwa amezieleza.
Hakuna.
Inaweza kawa ulipitwa, na kupitia hiyo tukamuomba basi kwa hizi Jumatatu mbili zilizosalia kwa mwezi huu tuwe naye. Tunashukuru Mungu ameweza kuitikia ombi letu, na Jumatatu ya leo tutakuwa naye. Usaliti, wenzetu wana saikolojia, maana Dr. Eli VD uko mbali zaidi, falsafa zote anazo yeye.
Mwanafalsafa.
Tuiangalie haya mambo. Watu mnakubaliana, watu mnafunga ndoa, watu mnaanzisha mahusiano, watu mnazaa, watu mnaaminiana, lakini lazima kivuruge anakuja kutokea, anakuja kuharibu mambo.
Kabisa. Na unajua mahusiano mengi Husna, tuseme ukweli, mahusiano mengi ama ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya usaliti.
Hii
Asilimia kubwa. Yapo mambo mengi ambayo yanaweza kapelekea ndoa kuvunjika, lakini asilimia kubwa ni usaliti.
asilimia kubwa yanayochangia, lakini hiyo ni asilimia kubwa Na ni moja kati ya mambo ambayo ni magumu kuvumilika, ima yametokea kwa mwanaume au yametokea kwa mwanamke.
Kabisa. Ama kwa mwanamke.
Sasa hebu tuishi kwenye ulimwengu wa usaliti, tumsikilize Dr. Eli. Ni maumbile, ni lazima kutokea, make daktari anamjua zaidi mwanadamu. Kama wanavyosema mwanaume bwana lazima bwana, kwa wanaume bwana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo ukumbi kama kawaida ni wa kwake. Sisi tunapokea swali moja tu na yeye ataenda kwenye wigo mpana zaidi wa kuweza kutufafanulia, tuweze kumsikia tukizungumza kuhusiana na usaliti katika msimu huu wa mapenzi mubashara, huba chuku chuku. Tupo na Cadbury, lakini pia tunao Vodacom.
Cadbury wanakuambia hakuna jambo kubwa zaidi kuliko kusherehekea ushindi wako. Kwa hivyo sherehekea ushindi wako kupitia kampeni ya Cadbury ya ushindi mkubwa kwa wote. Nunua bidhaa zozote mbili za Cadbury kisha skani msimbo wa QR katika sehemu ya mauzo au tuma neno hai kwenda kwenye namba ya WhatsApp ambayo ni +254 706 152430. Alafu wewe pamoja na rafiki yako pamoja na aliwauzia au mlipofanya manunuzi mtapata nafasi ya kushinda sehemu ya milioni 30 kama tuzo ya pesa na zawadi za kila wiki. Jiunge leo kwa sababu ushindi wako ni ushindi wa wote. Kampeni ya Cadbury ya Shinda Ushindi, yani Big Win, ni ya kwako. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Lakini sasa hivi habari ya mjini kwa sasa hivi ni Smart Kitochi Plus. Kitochi chako kipya kinaweza kuwa na wewe kwa bei rahisi ya shilingi 75,000 tu. Na hii ni kutokana na mabadiliko ya kodi yaliyotangazwa hivi karibuni. Lakini ngoja nikwambie, thamani yake ni kubwa kuliko bei yenyewe. Smart Kitochi Plus inakuletea faida lukuki. Kwa mfano, unapata internet bora kwa matumizi ya WhatsApp, matumizi ya Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Lakini vile vile betri imara na ya kudumu kwa muda mrefu. Ni rahisi kuitumia kwa wote, hata kwa wazazi wetu wa vijijini nao vile vile wanaweza wakaitumia. Gharama yake ndo hiyo 75,000 tu. Pata Smart Kitochi Plus leo hii na uingie katika ulimwengu wa kidigitali kwa gharama nafuu kabisa. Piga sasa ama tembelea Vodashop iliyokuwa karibu na wewe kujipatia ya kwako leo hii. Smart Kitochi Plus inaletwa kwako kwa ushirikiano na Digit Vodacom, pamoja tunaweza. Na sasa naelekea kwenye YouTube channel yetu ya CLOUDSMEDIA, ambapo hapa najua kuna wadau ambao tayari wamekushafika mapema kabisa. Wenyewe wanasema kuwahi namba. Wale ambao tayari watakuwa wamewahi namba leo hii ni kina nani na nani, na twende nao dawatini. Lakini leo YouTube tuko live dawatini, lakini vile vile tutaendelea kuwa live pale ambapo tutakuwa naye Dr. Eli VD. Kwa hiyo tutaendelea kuwa live mpaka pale Dr. Eli atakapokuwa ametuaga. Namuona Mwalimu Bangwe, namuona Deo Mpemba, Matias Derrick, Andrew Makaka, namuona leo mbona dawati limesheheni sana. Watu wote wamejaa hapa leo hii. Hii mpaka wananivuruga. Namuona Nicodemus Ibalaja, namuona Witi Masai Diva, namuona Rehema Mwampashi, namuona James Biboze, Faki Kupera mtu wa kale naye yuko dawatini, namuona live kabisa. Namuona Momo Chanzi, anaitwa Momo Chanzi. Sapi Maliga yuko live, Baltazari Shao, Dasan Joseph Makoko, Casto Folan, Mwaju Mtija naye vile vile karibu sana Mazinga, karibu sana Mbogo dereva wa bajaji, karibu sana nani, karibu tena Filipo, anajiita Filipo, rais wa WCB. Sawa. Ombeni Moses, karibuni sana kwenye Zilizo Kiki leo Jumatatu.
Hizi ndizo zenyewe, halafu za moto zilizokiki.
Yani kiboko.
Ladies and gentlemen.
Kila siku zipo zilizokiki. Asante kwa TAF. Vodacom, pamoja tunaweza. Pamoja na
Shiriki kwenye kampeni ya Cadbury leo ya ushindi mkubwa kwa wote.
Shy Town, the Gold City, yani nyumbani kabisa. Mgodi uliotoa hii almasi mchangani na Clouds kuipandisha thamani.
Nimeketi kwenye mawingu.
Zile ndoto kubwa kuliko zimewezeshwa.
Extra.
Nafasi ya kuanzisha asubuhi za taifa imetoka kwako Shinyanga. Asante kwa Tafu la uhakika, kwa kuwa bila wewe hakuna feti Fetilicious. Na sasa na wapo wa Tanzania breakfast ya nguvu kwa sababu yako Shinyanga.
Good morning my neighbor.
875
Clouds FM Shinyanga.
Asante kwa Tafu. Tafu.
Gen for life. Haya, karibu na tulianze dawati tukiwa na Vodacom pamoja na Cadbury.
Cadbury. Jumatatu leo mambo ni mengi. Dawati limesheheni. Weekend ilikuwa na mambo mengi.
Weekend ilikuwa ina mambo mengi. Lakini kubwa na utaratibu wa dawati kama tunajuavyo ndugu zanguni.
Dawati linachuja.
Dawati linakuwa lina utaratibu. Dawati linakuwa lina utaratibu, maana stori za weekend zinakuwa ni nyingi sana. Lakini kama tunavyozungumza ni kwamba mfanyakazi wa benki kwanza huwa anaweka hela zake benki. Gea Bibu, uwezo ukamkuta mfanyakazi wa benki hela zake anaweka kwenye mchago, sio kweli?
Umeona eh?
Lakini kubwa zaidi tunawakaribisha wadau mbalimbali ambao tunakuwa tuko nao. Nimeona John Mehela kutokea kule Buhongwa Mwanza tayari ameshakuja, lakini dada Masika kutokea maeneo ya Mwananyamala tuko pamoja sana. Nitambue uwepo wake mkubwa Amani Mabiem akiwa maeneo ya Goba Center. Lakini pia kipekee ni mtambue my brother Carlos Mbotoni. Carlos Mbotoni akiwa maeneo ya nchini kule Kurasini. Yes. Lakini kipekee zaidi nitambue uwepo wake mkubwa Made Madenge. Mkubwa Made Madenge. Mkubwa akiwa maeneo ya Tabata, mkubwa Made Madenge, line ya sasa hii. Karibu sana Dawatini live kutokea leo tena. Na wengine wadau usi nafikiri utapita nao.
Tayari?
Tayari ashapita nao.
Ushapita nao. Na, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na weekend hii tulikuwa tuna Damdam Marathon, ambako ni moja kati ya mambo mengi yaliyokuwa makubwa sana kupitia Dawatini. Ushanifahamu ambako tuliona wale ambao walikuwa wakiambiwa au wakiwa wanatajwa kuhusiana wakiambiwa na damdamu wako, au sio Gea?
Ndio maana yake.
Na tuliona washindi.
Unakimbia na umpendaye.
Niliona pia kulikuwa kuna washindi wawili kutoka Arusha ambao ndio washindi wa kilomita 21. Nafasi ya kwanza ambao ilichukuliwa na Peter Kidoska pamoja na John Welly ambao wamezungumza na producer wetu baada ya kupewa zawadi ya shilingi milioni 2.
Wacha.
Mmoja kati ya washindi hawa wa kilomita 21 ambao kiukweli tuliona video clip wakiwa wanahesabu hela zao baada ya kukabidhiwa.
Yale ndo mambo ambayo mimi nayapenda kwa kusema ukweli.
Mambo kwa ushahidi.
Unajua zawadi nzuri, lakini tuseme ni kweli, zawadi nzuri ni ile ambayo unasema bwana amekabidhiwa kitita chake cha shilingi milioni 2, alafu amepewa pale, anahesabu,
Amepewa pale.
Na unamuona anahesabu pale.
mkiondoka mmeagana.
Weusi. Unamuona mshindi anahesabu hela zake.
Si nimemwona kati anahesabu.
Umemuona.
Ndio haya ndo mambo yanayotakiwa, lakini bwana mambo ya umeshinda lakini
Washindi wawili hao.
Hawa kilomita 21.
kwamba umeshinda Hela zako
Si ndio Joyce?
21.
zinafuata, mambo yanakuwaga magumu jamani. Kilomita 21 ndio amesema.
Kilomita 21.
Ile maagano wapi mnasema?
Chikavu. Bado kuna kuvua.
Baharini kwenda kuvua.
Baharini kwenda kuvua
Ule ndo ushindi bwana. Inakuwa kazi yake umefanya na mmemalizana kabisa.
Sio tena Mmemalizana hapo hapo. Sio tena oh sijui uje ofisini baadaye kuna utaratibu, mhasibu akija wewe ndio utapewa hela zako, sio kweli.
Au njoo Jumatatu.
Njoo Jumatatu.
Hakuna hiyo, mnamalizana kabisa.
na washindi wanahesabu hela zao kwa umakini.
Mnamalizana hapo hapo.
Kabisa.
Yaani hapo isije kapungua hata 100.
Na anayekudai pia anakuona, mambo kwa ushahidi.
Anakuona mambo kwa ushahidi. Sawa bwana. Hussein bin Ali alipiga nao story kuhusiana na ushindi huu wa kilomita 21.
Nimekutana na kapo ya washindi wa kwanza kilomita 21. Washindi wa kwanza eh? Mambo vipi brother?
Fresh kavi.
Poa, unaitwa nani?
Peter Kidosi.
Peter, unatokea wapi?
Natokea Arusha.
Unatokea Arusha.
Ndio.
Ase, hapa Dar es Salaam umekuja lini?
Nikuja jana asubuhi.
Jana asubuhi. Na mlipofika pia mlianza kufanya mazoezi?
Hapana.
Hamkufanya mazoezi.
Yani ile tulifanya tu warm up kawaida tu.
Sawa, damdamu wako ni nani?
John Wele.
John wewe, mshikaji wako.
Ndio.
Lakini nawe pia mbona haujachagua kuja na shemeji, labda umechagua rafiki?
Nimechagua rafiki kulingana na uwezo. Ningemchagua labda shemeji. Uwezo ungetofautiana, ingekuja hata wa mwisho. So kama hivyo unavyoona, kama ilivyoainishwa pale kwenye
Naona noti hiyo. Umeshinda shilingi ngapi?
tulishinda milioni 2. Kwa hiyo tumegawana.
Milioni 2. Moja moja. Ase, hongereni sana. Na nyinyi wote mnatokea Arusha maeneo gani?
Nashukuru boss. Sisi tunatokea Arusha Ilboru.
Ilboru. Bwana vipi ndugu yangu?
Shwari sana.
Unaitwa nani vile?
Naitwa John Wele.
John wewe. Ase, hongereni sana sana kwa ushindi.
Asante sana.
Hii ni mara ya kwanza kushinda au nyinyi mnashinda ni kawaida kwenu?
Sisi kushinda kawaida.
Kawaida. Inaweza kuwa mara ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa haraka haraka sikumbuki.
Ukumbuke damdamu mwaka jana mlikuwepo pia?
Sikuwepo mwaka jana, ndio mara yangu ya kwanza kukimbia Damdam.
Au mara ya kwanza. Umekuja mara ya kwanza na umechukua milioni 1 kwenye milioni 2 ya washindi wa kilomita 21. Safi sana brother, hongereni sana.
Asante sana.
Maisha ni yako, chaguo ni lako.
Hongera zao.
Maisha ni yako, chaguo ni lako.
Kabisa. Gea, hela zako ziko kwenye nyayo zako.
Fanya kile ambacho
Kwa kweli ukikimbia tu milioni 2.
Ni wewe maamuzi yako.
kupanga ni kuchagua.
Kupanga ni kuchagua. Ni wewe maamuzi yako. Ukimbie, uchukue hela.
Ukimbie au ukae? Au ukae wewe una hela.
Ndo maana yake.
Sio mchezo.
Ndio. Chaguo lako Gea. Maamuzi yako mwenyewe.
Wako fit wenyewe.
Wako fiti. Lakini tukio lingine ambalo lilikuwa ni kubwa ni kuhusiana na jeshi la polisi mkoa wa Simiyu limemtia mbaroni mtu mmoja ambaye anaitwa jina, ametambulika kwa jina la Emmanuel Sulwa Mapana mwenye umri wa miaka 24 maarufu kama Mchambi. Huyu ni mkazi wa mtaa wa Sima, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu, akiwa na sare za jeshi la wananchi Tanzania.
Nimemuona.
Tena ile combat amevaa yule bwana, maana tumezoea watu wengi kukamatwa wanakamatwa na sare ya jeshi, lakini yeye ana sare ya jeshi mpaka ina vyeo yani.
Hivi lakini kwa nini?
Mpaka VOA nimemuona. Hapo imempendeza.
Nyota mbili luteni. Yule bwana.
Mambo mnayapenda. Sasa kwa nini hamsomi mwende huko?
Si mtu aende tu, mimi hata sielewi.
Soma maliza nenda huko kwenye kozi ya kupambana uwe mwanajeshi. Kwani shida iko wapi?
Shaelewa bwana.
Anataka shortcut.
Anataka shortcut. Usikute shule kakataa huyo. Wanajeshi anaupenda haya.
Ukiwaona wenyewe wamevaa kwa sababu hizo ni nguo za watu ambao tayari wako kazini.
Unaona kapendeza. Na yeye kapendeza kweli kweli. Ndio.
Yaani ukimwona mtu kabisa vigezo na masharti ashakuwa navyo, yuko site.
Umeona ile kofia alivyoiweka vizuri? Kaiweka vizuri kabisa kofia.
Ushaelewa. Na kama tunavyozungumzia kina Meja Ali Masimba, ni mtu ambaye amesoma vizuri, mtu ambaye tayari yupo kazini, ana vyeo vyake na maisha yanaendelea. Tunavyomzungumzia mdau wetu Kamanda Magogo, ni mtu ambaye tayari ana elimu yake, yupo kazini, anapambana na maisha yake. Ushaelewa? Na makamanda wote. Sasa wewe unakwenda kuchukua uniform kama hiyo unavaa tena yenye cheo kikubwa hivyo, nyota mbili, alafu amekamatwa kwenye gari lake, unajua.
Uniform unavaa tu bila sababu. Nyota mbili.
Hana hata wasiwasi.
Huyu bwana yeye amekamatwa kwenye gari akiwa hana hata wasiwasi. Ushanifahamu bwana. Ni mtihani.
Mkubwa.
Sasa bwana Huseni aliweza kutusaidia kwa sababu hata leo tena tuna dhamana ya kuweza kutoa elimu. Husna Abdul.
Ndio maana yake.
Sisi jukumu letu ni kutoa elimu na hatuchoki, na anasikiliza vile vile.
Na hatuchoki. Na wanasikiliza.
Kupanga ni kuchagua.
Na kwa hiyo sio wewe.
So yeye kavaa nguo sio zake. Sio yeye vipi? Sio huyo yeye.
Kwa sababu je, wewe ni shahidi, kulikuwa kuna kampeni kabisa ya watu kurudisha nguo zote ambazo zinafanana au nguo ambazo zina ni mfanano wa hizi sare za jeshi, na wakatoa marufuku kabisa.
Kurudisha nguo za jeshi.
Kwa hiyo ndio maana Husna tunasema kwamba sisi hatutochoka kuweza kulizungumzia swala hili. Sasa bwana Hussein alimtafuta wakili msomi Edwin Mgambila kuhusiana na kosa la kuvaa hizi sare za jeshi kisheria limekaaje, kwa maana ufafanuzi zaidi.
Mtu yoyote ambaye afanye kazi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akipatikana amevaa uniform ya jeshi, inaweza kuwa ni jeshi la wananchi, jeshi la polisi au jeshi lolote, bila kibali cha rais, basi hilo ni kosa la jinai, na mtu huyo akipelekwa mahakamani, adhabu yake ni kifungo cha mwezi mmoja ama kulipa faini ya shilingi 50,000 za Kitanzania. Kwa hiyo huyo bwana kama amepelekwa mahakamani ana option mbili, atafungwa mwezi mmoja ama basi atalipa faini. Na sheria ikiwa inatoa option ya mtu kulipa faini ama kifungo, basi wa hakimu ama jaji anatoa option ya faini kwanza. Yule mtu akishindwa kulipa faini, basi kifungo ndo kina apply.
Kifungo mwezi mmoja ama faini. Adhabu yake.
Yeah.
Mtu akivaa nguo za jeshi bila kibali cha rais.
Kibali cha rais.
Tumekuelewa mwanasheria.
Husna, tumehangaika tokea jana mpaka leo kumpigia simu mwanamuziki wa mirindimo ya taarabu. Hapa namzungumzia Isha Mashauzi ambaye weekend hii pia video zake zimetembea sana kwenye kumbukizi yake ya kuzaliwa. Kwanza nimpongeze sana kwenye kumbukizi ya kuzaliwa, hongera sana. Na marafiki, ndugu jamaa wameweza kumsapoti sana katika shughuli. Shughuli ilikuwa ni nzuri sana.
Shughuli pambe.
Wadau wengi sana walikwenda kumsapoti kwa kile ambacho ameweza kukifanya katika shughuli yake. Ushaona eh? Hongera sana. Lakini kubwa zaidi mwana comment za waje mkwanza niona kuhusiana na watu wakiwa wanamuuliza bwana Isha umetimiza miaka mingapi? Miaka mingapi? Hilo ndio kwa likitembea sana. Lakini lingine wengine wakimpongeza kuhusiana na vazi. Ule mshono, kwa maana ya nguo ambayo alikuwa ameivaa, wakimuuliza bwana fundi huyu nani, designer nani? Lakini wengine wakisema na jamani hebu mpongezeni na tumuulize vile vile kwamba upo comfortable.
Hilo ndo swala lenyewe lisemalo.
Yani kwamba kwa kuvaa vile yeye alikuwa yuko comfortable. Na ndio hiyo ilikuwa ni safari ya kuweza kumtafuta, kuweza kumuuliza kwa niaba ya wananzengo.
Hamjampata Isha?
Isha hajampata, simu zake zilikuwa zikiita,
Birthday girl labda alichoka.
Apokee.
labda uchovu.
Uchovu jana.
Uchovu.
Labda hajaamka.
Husna, lile gauni lilikuwa na shida
Lile gauni kwa watazamaji sisi.
kwa watazamaji.
Ndio maana tumemtafuta Isha atuambie yeye mwenyewe aliyevaa.
Yeah.
Ehe, lakini kwa watazamaji ile gauni watazamaji tulikuwa tunatazama huku tunauliza maswali kwamba anapumua vizuri.
Nauliza maswali.
Ehe, kwa sababu ile gauni inaonekana imembana sana.
Maana kabanwa sana.
Sasa yeye mwenyewe kama alikuwa amerelax basi haina shida, ni yeye mwenyewe alikuwa amerelax, lakini watazamaji walikuwa wanaonekana kwamba nguo ile kabanwa sana.
Imembana juu.
Kabano.
Kabanwa sana.
Mimi nilisha kufanya shughuli ya harusi ambako wakati wa champagne Je, matukio mengi ya harusi Husna yanaanza keki na alafu inakuja champagne.
Kabanwa.
Champagne.
Bi harusi wakati ile gonga cheers aliniambia MC na kuomba fanya utakavyofanya nipate dakika 3 za kutoka nje ya ukumbi huu.
Aende akavue.
Huyo nani sasa?
Bi harusi ananiambia.
Bi harusi.
Kwa hiyo ukishaambiwa hivyo matukio kama yale utakiwe nayo kuoji ni kuna nini? Yaani wewe unatakiwa ujiongeze kwamba hapa pana tatizo.
Sawa sawa. Dakika 3 atoke kweli.
Kwamba dakika 3 watoke kweli, alafu atakavyorudi wewe mwenyewe utajua utajiongeza vipi. Kwa hiyo pale ndio unaongeza ubunifu wako kwamba ufanye nini ufanye katika zile dakika 3.
Nini ufanye kwenye zile dakika 3?
Na hata akitoka zikiongezeka zile dakika 3, wewe hapa katikati ukumbini ufanye tukio gani?
Kwa sababu sio 3.
Sio 3.
Kikawaida sio 3. Unajua 3 ya Kiswahili ni kama
Yeah.
Ndio maana yake.
unavyosema dakika 0. 3 ya Kiswahili.
Yeah. Kwa hiyo mimi nikajiongeza tu.
Mimi nishawahi kufanya kitchen party nikaambiwa nikaja kunongonezwa kwenye ratiba yako yote bi harusi asikae chini.
Asikae kwenye kiti.
Asikae chini. Asikae kwenye kiti.
Nguo inabana, hiyo inatokea sana.
Wakati tunaendelea kuja nikaambiwa sababu ule muda wa kurudi kwenda kukaa ulifika, lakini sasa kukaa kule nyuma kwenye kiti yale mambo ya mambo na hapaeleweki nini, ndio ikaja ratiba kwamba bi harusi asikae chini.
No.
Sasa wewe mtu asikae chini ana kiatu kirefu. Usifanye masiara na ratiba inabidi iendelee na yeye ndo kashafika.
Ila ndo nguo za sasa hivi zinavyoshonwa jamani.
Kwa sababu kama huyo alosema atoke dakika 3 basi ya kubadilisha alikuwa nayo. Vipi kama hakuna? Kwa sababu nguo ya harusi haiwi yoyote.
Yaani mimi nilijiongeza kwamba kumbe ilivyotoka watu walikwenda kulegeza kidogo kama za mgongoni,
Zile kamba kwa just hapo
Ah, walienda kumlegeza.
kuziadjust,
sawa. Hapo
Oh.
kwa sababu yani mimi
sawa.
Alibanwa sana.
niligundua kwamba hapa pana tatizo baada ya kumuona bi harusi anavyohema.
Okay.
Nikajua hapa pana tatizo.
Ile nguo inakusanya nyama za mgongoni.
Ile nguo
Inakusanya kila kitu. Alafu inaenda na iko sehemu moja.
Inakuwa kama umejiboost hivi.
We hapa kifuani mama panakuwa balaa.
Be.
Inavyokazwa.
Ila Gea, mimi sipendi kusanya nyama za mgongoni afu zile nyama zitokeze, sipendi.
Zinatokeza ndio. Sasa kama mtu mwingine mnene alafu ana asili hiyo, yani ana nyama zinatokeza.
Sipendi.
Yani mgongoni kuna tuna tu.
Basi asivae hiyo.
Kutokana na namna vile.
Hivi Gea, wewe hujajaribu ile? Shavaa za vile hizo za kubanwa nyama za mgongo tunaongelea hapo.
Nguo za kubana nimeshawahi kuvaa kama vile. Ya kubana mpaka huwezi kukaa chini, nishawahi kuvaa kwenye shughuli.
Yaani moyo wewe kukaa chini.
Yani ukae chini. Uzuri sikio tulikuwa wana kamati ndio tulishona mshono huo. Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka tu mle uwanjani, hatukai mle ukumbini.
Okay.
Ila ndo siku hizi imeingia fashion, baada ya muda mnavua mnavaa vijora. Mnahema sasa. Zile nguo balaa.
Na hii
Ila mimi sipendi nyama za mgongoni zibanwe Gea mpaka zitokeze.
Sasa ndo fundi ndo kashakushonea.
Wewe unavyoona ukimtazama mtu anakuwa amependeza?
Anakuwa hapendezi na ile inakuwa kama bahati mbaya, inakuwa hapendezi.
Tuseme ukweli.
Lakini sasa mwingine ndo yuko hivyo. Yaani huko mgongoni anatuna, kuna sehemu hapa panajaa, huku kunajaa na huku kuna, yani we kifua mama ndo kama vile ilivyoonekana Isha.
Kwani Isha mgongoni imembana nyama za make mgongoni hatujamuona. Isha wewe muona mbele.
Kifua kifuani. Yaani ukifanya hivi kidevu umegusa kifua, umegusa manyonyo hapa hivi. Viwalo hivi.
Na ile ni inafanyika kwa sababu ndio mshono wenyewe kwamba ukivaa lazima uonekane vile na nini.
Mimi nahisi sijui ndo mshono wenyewe, sijui hiyo vitambaa vinakuwa vitanuki, hata sielewi, lakini yani ndo hivyo tu ilivyo.
Hakunaga mbadala vile Husna.
Mimi siwezi.
Sija mimi labda ni pengine ningemuuliza Gea kukuhoji kwa
Kuvaa vile.
Hapana Gea.
dakika moja. Yaani safari ya kwenda kwa fundi, umepeleka kitambaa na mshono na nini, huwa na wewe unapata picha kwamba maana kitakachokuja kutokea ni kile ambacho kitanitesa ukumbini.
Ndio. Ukienda kwa fundi kushona umeenda na kitambaa chako ndo hivyo, yani unajua kwamba leo mbano kubanwa. Unajua? Hata maharusi wenyewe wanajua.
Ya unajua Gea kubanwa sio tatizo. Kuna watu mfano kama mwali wangu Kamshange. Anashonwa zile za kubanwa na nini? Anapendeza, anabanwa yeye, anapendeza.
Mwili wake.
Ambacho sitaki Gea nishakwambia.
Basi nafikiri labda wanene wenye nyama nyingi ndo hawapendezi. Lakini ndo kama hivyo wanavyoshona Kamshange, ndo hivyo hivyo watu wanavyoshona.
Kwa hiyo tunakubaliana vipi kwamba ule mshono ule ni kwa watu wenye miili kidogo, ile nywele kidogo.
Hilo kwa membamba. Maana ukishakuwa mnene lazima nyama zako zote zikusanywe.
Nyembamba.
Zinakusanywa zote zinawekwa sehemu moja. Lakini inatokea tu. Ndo balaa linapokuja. Ndo mambo ya kisasa.
Yeah.
Mafundi.
Sasa mafundi ya mafundi. Basi Husna tuishie kwenye usasa bwana.
Lakini mnavyoonekana kwenye mitandao ya kijamii, Isha ndio mpaja.
Kwa hiyo Isha ndo hamjampata eh? Yeye atuambie yeye kwamba alikuwa vipi, amerelax ama vipi?
Alikuwa katika hali gani?
Kwa yeye.
Kwa yeye mwenyewe.
Sasa mimi sijaona yeye mgongoni ilikuwaje. Mimi video yake nimemwona mbele tu.
Sawa sawa. Yote kwa yote, hongereni kwa wadada ambao huwa mnaonekana katika mionekano mizuri, hasa kwenye mshono kama huo.
Wakubana.
Mshono wa kubana huo.
Ah, kumbe mnapenda eh?
Hasa mwisho wa siku nafikiri Husna kitatokea nini sasa?
Okay, sawa. Aha.
Maana mwenzako ndio kataka vile.
Tuendelee.
Na sisi wakina baba, mwenzako akija vile lazima umsapoti.
Utafanyaje?
Utafanyaje sasa?
Hata kama hawezi kukaa una nani akae vizuri.
Kama hawezi kukaa, Japo ndio kuna muda kwenye shughuli utataka labda ukae na mwenzako muongee mambo matatu, ndio wewe hawezi kukaa, hawezi kuja. Lazima ukubaliane na mazingira. 9 10 ni shughuli.
Kuna video ya biharusi kashindwa kuingia kwenye gari ili aende ukumbini.
Nguo ilivyombana.
Sasa hapo lilifanyika nini?
Alibebwa na nini sasa mpaka ukumbi?
Kirikuu.
Husna Abduli. Wewe ukipewa nafasi unakuwa hivyo
Au labda akaenda kwa kusimama.
Kirikuu kimetandikwa mkeka kalala.
Haki ya Mungu. Husna, asante. Asante sana.
Twende kwenye harusi Jose Mara, mbona ufiki?
Na tunafika na ndiko ambako tumeshafika hapo. Kubwa zaidi ilikuwa ni harusi ya mchezaji wa klabu kubwa sana Da Young Africa. Hapa namzungumzia Aziz Ki Azizi, ambako tumeona weekend hii ndio ilikuwa ni habari ya mjini, kufunga ndoa na mwanadada, mwanamitindo, mwanamuziki Hamisa Mobetto.
Acha bwana.
Balaa.
Na ni mwana shughuli ilikuwa imepewa dhamana, matukio ambayo kiukweli tumpongeze Zamaradi kwa sababu yeye ndio ameweza kutuonyesha matukio ya jinsi ambavyo ilivyoanza, haswa kuanzia kwenye tukio lile ambalo kwa kuzungumza kuhusiana na upokeaji wa mahari, lakini pia na kuvalishwa pete. Nafikiri Gia naye pia alikuwa ni shahidi kuangalia jinsi ambavyo tukio lenyewe la kupokea
Umeona. Ilikuwa ni wepo, sema majukumu.
majukumu.
Ilikuwa ni wepo tangu day one mpaka jana.
Lakini yote kwa yote shughuli ilifana.
Ah, shughuli pambe, tumeona mambo.
Shughuli ilifana, na ninaona ndugu jamaa na marafiki waliweza kujitokeza, na hata ukiangalia kwa msaada wa Richard Kitori anatuonyesha kwenye YouTube wakati pete ile inashuka, lakini pia Hamisa jinsi ambavyo alikuwa amevaa na kupendeza, gauni moja zuri, rangi yake nyekundu, unaweza kuita nyekundu au maruni ile Husna, nyekundu, akiwa anaingia
Nyekundu.
Ile red.
baada ya tukio la kupokea mahali. Basi nikaona wale wapambe pia wa maharusi wote wawili, bwana na bi harusi, ambao wameweza kuwasindikiza pale kushuhudia kuvalishwa kwa pete ile. Na nikaona baada ya pale tena maharusi wakaondoka, wakaenda wakabadili nguo, wakarudi tena katika sherehe. Wakasherekea na wadau pale wakafurahi zaidi, tukio ambalo lilikuwa hapo jirani tu, jeshini hapo golf. Na Husna, tuseme tu kwamba kile ambacho kilikuwa kikihadithiwa kwa maana ya picha ya fikra ndicho kile ambacho tumeweza kukutana nacho kwa maana ya kushuhudia live kupitia Zamaradi TV. Yote kwa yote tupongeze wanakamati, lakini pia watu wote ambao wamehusika kwa maana ya kuisherehesha, lakini pia kuiwasilisha shughuli ile kwa muonekano huu ambao tuliweza kushuhudia, ambako jana pia tuliweza kushuhudia tukio lile la Azizi kuingia msikitini, lakini pia ile kukabidhiwa rasmi sasa binti mrembo Hamisa, na ambako baadaye tuliona shughuli usiku, maana unajua program ilikuwa ndefu yeah.
Wacha we. Ndo maana yake kulikuwa na kibao kata usiku.
Ule usiku ulikuwa usiku wa mtunzano ule, ambako tulimuona pia Mama Hamisa akiwepo pale akiwa na mashosti marafiki, nikaona wasanii wa kibao kata, mambo yalikuwa kama yote.
Ndio. We.
Shughuli ilikuwa ni shughuli moja kati ya shughuli ambazo Shawahi kumsikia Usa anasema bwana, shughuli kama zile ukienda, yani mnogesho wake unakuwa ni ule, si unajua watu wa Uswahilini sisi.
Ndio maana yake jana nimeona watu wamevaa vijora, jana ilikuwa sare vijora eh?
Naona eh? Na Usna, niliona yale magari ambayo yalileta sasa baada ya kutamka kwamba bwana mahali itakuwa ni ng'ombe.
Magari yalioletani ni ng'ombe.
Ng'ombe bwana ndio anaingia, kwa sababu mwanzoni ilikuwa kama watu walisema ni video ya zamani, watu wameirudisha tu na wakaanza kufananishia kwamba bwana haya hii ndio mahali yenyewe ya ng'ombe, si unajua. Lakini wale ng'ombe walikuja mpaka site.
Pale nyumbani.
Mambo kwa ushahidi.
Kwamba bwana mambo kwa ushahidi. Kwa hiyo kila kitu ambacho fuso mbili hizi.
Hivi magari mawili? Fuso mbili.
Fuso mbili hizi.
Sio zilikuwa zina ng'ombe wangapi zile? Balaa.
Tuliambiwa ng'ombe 30, basi nafikiri labda kila fuso wameingia ng'ombe 15 15.
Mambo pambe tu.
Mambo pambe. Lakini yote kwa yote ratiba bado haijaisha. Tunasubiri.
Shughuli bado inaendelea. Shughuli nimeona interview moja ameulizwa ng'ombe hawa Mama Beto sasa wanakwenda wapi? Ng'ombe mjini, wamekuja mjini. Mama Beto akasema kwamba ng'ombe wale wanakwenda Bagamoyo. Tayari kuna sehemu ilishaandaliwa kabisa.
Kwa ajili ya ng'ombe.
Kwa sababu walishasema mahari yetu ni ng'ombe, kwa hiyo wakati wamepeleka lile jibu maandalizi yakaanza sehemu ya kuhifadhi ng'ombe. Kwa hiyo zizi lipo Bagamoyo, amesema.
Mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi. Na mpaka sasa bi harusi kavaa nguo 6.
Mpaka sasa hivi.
Tangu juzi Jumamosi.
Ndo maana yake. Sijajua kama kijora alivaa. Maana mwari naye mwishoni anavaa kile kijora cha shughuli mwishoni kabisa kule. Sijajua kama alivaa, lakini kwenye mahari kavaa nguo 3.
Ulihesabu nguo 6.
Si mahari sikavaa nguo 3.
Ya orange, nyekundu,
Akaja akavaa nyekundu, akaja akavaa ile ya kijani. Jioni ile siku ya mahari ge, usiku kulikuwa kuna sherehe nyingine.
siku ya mahari. Akavaa ya kijani.
Kijani, ile kijani dark ile. Yeye pamoja na Azizi pia wote wakavaa. Hujaiona ile usiku?
Hiyo sikuiona. Nimeona ya jana ya ndoa, si yani mwenzangu, nimeona ya jana ya ndoa na nyingine la kwenye kibao kata.
Gea umepitwaje Gea?
Pia na yenyewe ilikuwa ni ya kijani.
Kwenye ndoa akavaa kijani, kijani light. Alafu kwenye kibao kata ndo akatoka na ile kijani ile dark ile yenye mtandio, alafu baadaye akavaa nyeupe na gold.
Kavaa kijani pia. Yenye mtandiko.
Sio unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ile kijani ya usiku kuiona hiyo.
Hiyo sikuiona ya siku ya nani.
Aya, Gea huwa unahesabu.
Yeah.
Jamani, nilikuwa kwenye shughuli.
Nguo 6.
Tena
Nini mahari pamoja na ndoa nguo 6. Kwa hiyo shughuli bado haijaisha.
bado reception tarehe 19.
Na sijajua kwenye reception nguo zitabadilishwa ngapi, kwa sababu si unajua kama harusi.
Ndio.
Tena wenye ukubwa kama huu wa Hamisa. Tunaweza akaja akaingia na nguo muona tofauti wakati wa kula, wakarudi tofauti wakati wa kumalizia kule tofauti.
Wakavaa tena tofauti. Na wakati kuondoka ukumbini wakavaa nyingine tofauti.
Na nilimuona Haji Sunday Manara akiwa anasema kwamba bwana siku ya reception maharusi wajipange.
Usiniambie.
Na kapania kupendeza.
Usna hujamuona? Haji alikuja na
Yeye na mkeo anataka kutoka kama bi harusi.
Wakati anahojiwa akasema hapa hii trailer.
Zairisa. Aliwaambia hii trailer na alivaa amependeza, yuko na mke wake. Akamwambia kabisa bwana hii trailer.
Siku ya reception.
Na mke wake alipendeza. Zairisa naye alipendeza. Kiukweli hata hawa wageni walikwa, wakina mama ambao walialikwa katika harusi hii, sherehe hizi walivaa kwa kupendeza zaidi.
Watu wamependeza.
Watu walivaa mishono, niona mishono mingi sana. Kwa hiyo kwa sababu bwana hiyo siku ya tarehe 19 wajipange kweli kweli. Yote kwa yote tushuhudie. Lakini moja kati ya video clip ambayo ilitembea nayo zaidi ni pale ambako aliulizwa na mtangazaji kupitia Zamaradi TV baada ya kufunga ndoa sasa. Ushaelewa eh? Swali lilipita hapa akiwa anaulizwa kuhusiana na maneno ya Hamisa pamoja na Aziz Ki baada ya kufunga ndoa, wanajisikiaje baada ya tukio hili?
Najisikia vizuri sana. Yes, alhamdulillah.
I'm just happy, and then what I can say is thank God.
Where did you guys meet?
In South Africa. Yeah.
Then what happened?
She was like something had happened to my life, you know, like when I see her, she give me straight this hot. Oh.
Sana inatosha.
Hamisa akasema basi inatosha.
Basi natosha. Mtangazaji alimuuliza kwamba bwana nyie mlikutana wapi? Kwa maana sio unajua zile historia.
Ndio akamwambia kwamba sisi tulikutana South Africa. South Africa.
Ndio. So lazima mkutane hapa hapa.
Sio lazima mkutane hapa hapa.
Kumbe Aziz Ki bado hajajua Kiswahili vizuri.
She.
Yaani Gea unaweza ukawa unaishi Mburahati, mumeo mkakutana wapi? Musoma.
Inategemea kabisa.
Au unaweza kukuta tu mahusiano wewe yanakusumbua hapa ukiwa Dar es Salaam.
Inategemea.
Kumbe Gea mtu wako sahihi utakuta yuko Rungwe, Ruangwa huko, au utakuta yuko Mbeya, au yuko Namtumbo, Songea, Ruvuma huko.
Kabisa. Sana.
Ni muda tu, swala la muda.
Ni swala la muda of course.
Swala la muda tu. Au huyo huyo ambaye unaona naye hapa Dar es Salaam, kuna sehemu mkionana ndio unaweza ukaona kwamba jamani, mimi mwa kuna kitu kinanichonyota ndani ya nafsi yangu.
Kwani hata Wolper na nani walisema mahusiano yao yalianzia wapi mpaka wamezungumza?
Ni China.
Haikuwa hapa.
Yeah. Yaani kuna sehemu hivi lazima mkutanishwe, sehemu mfike hivi ndio unaona kuna kitu kinakusukuma. Unaweza kuona mtu unakutana naye hapa Dar es Salaam kila siku mnakutana Mikocheni hapa. Imetokea safari Zanzibar tukakutana naye. Dunia inabadilika.
Hivi eh?
Dunia inabadilika. Ile Zanzibar inakufumbata wewe, unajikuta unatoa maneno ya Habat al-Baura.
Msikariri. Sawa.
Unajikuta tofauti kabisa. Gia, mbona niangalia sana kwa isha kutokea gani?
Nakusikiliza hapana.
No, okay. Tu mzima mwenzangu. Yeah. Husna umesafiri sana vipi?
Mimi nasikiliza tu.
Na okay.
Mimi sio nimewaambia kwamba inategemea mume wako mtakutana wapi, yaani msikariri maisha.
Yeah.
Upo watu South Africa, wengine kwenye ndege. Shilole na mwenzio wamekutana kwenye ATM.
Wengine kwenye daladala.
Unaona?
Ushaona shughuli ya?
Wengine kwenye kituo cha daladala.
Ndio kama Bwana Hussein hapa Prime. Na mke wake kwenye kituo cha daladala.
Kama mwenzetu cha daladala.
Mimi mwenzangu nilikuwa namuonaga Mbezi, alafu nilikuwa tunasalimiana kawaida tu. Sasa sijui kilichopelekea baada ya kumuona Goba njia nne, nimekuta kitu hapa. Yaani sijaelewa. Kuna kitu hapa sijaelewa. Ndio maana kwa ninaelewa hivi haya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea.
Ulikuwa unamuona Mbezi, lakini unamsalimia tu unamwona.
Wewe tena.
Ulipomuona Goba njia nne tu ukachanganyikiwa.
Unajua Gea, wewe unashindwa kunipa ushirikiano wakati mimi naomba ushirikiano kutoka kwako. Sasa nikikupitisha kwenye vitu kama hivi, wewe ndio utakatubaki hapo hapo.
Umenifurahisha. Ulipomwona Goba njia nne ndo ukamuelewa, wakati unamuona Mbezi kila siku umuelewi.
Wewe tena.
Hapo ndo uliponichosha mkubwa mwenzangu.
Yeah. Husna.
Mambo ya Goba kwa Ndambi.
Kwa ufupi tuwapongeze sana maharusi na tuipongeze vile harusi imependeza.
Kwa ufupi tunawapongeza sana ya. Yeah.
Kuanzia kwenye mahari mpaka kwenye kufunga ndoa jana imependeza sana kiukweli.
Yeah.
Maharusi wenyewe wamependeza, shughuli imependeza.
Yeah.
Yeah, harusi ukishakuwa unaiandaa, maki mama shughuli naye muda wote alikuwa anaonekana ng'ari ng'ari. Sio unaelewa ndo hayo mambo tunayosema.
Ngari ngari. Hey.
Harusi ikiwa imeandaliwa vizuri Gea, mama shughuli unakuwa uko vizuri.
Unapendeza.
Vile ndivyo ambavyo mama shughuli anatakiwa kuwa. Unapokea wageni wako, unasalimiana, umetulia.
Yeah.
Ni mambo ya kuandaa, mambo ya kujipanga.
Soma mashule unatafuta masufuria.
Mama shughuli sio masufuria Gea.
Sahani zilipo hujui, mama shughuli uko juu juu, kuoga hujaoga, mpaka wageni wamefika wewe hueleweki.
Ana furaha. Mama shughuli zetu anakuwa hana furaha Gea. Unauliza kuoga anakuwa hana furaha muda wote, kaeka.
Kwa sababu gani?
Ashikiki vitu, mambo eleweki. Yaani ndio ufike tu uanze, mama nani?
Wageni wake pia hawaoni.
Maana nakuja ndugu yangu nakuja. Mambo mengi huko anaitwa maturubai huko anaulizwa.
Nimekuona, subiri ndugu yangu, nimekuona leo niko juu juu.
Yaani inakuwa umpati mpaka unaondoka, umeenda kwa ajili yake, lakini unakuwa umpati.
Shughuli za Kiswahili hizo.
Kwa nafikiri uongo? Unakuwa umpati.
Au utakuta bi harusi mwenyewe ana simu mkononi.
Ah we.
Anatoa maelekezo.
Huyo ame relax. Mama basi vipi?
Mipango imepangika.
Niache kwanza, niache. Karibuni jamaa. Watoto wa chuo wamefika. Majamvi hakuna, hakuna.
Mnakuwa hamjajipanga hiyo.
Hivi unajua ukimaliza unakuwa umetoa mzigo.
Hiyo mnakuwa hamjajipanga hiyo. Uko juu juu.
Wewe acha.
Sawa sawa.
Kujipanga na hela Gea.
Ndo maana yake.
Kujipanga na hela.
Na hela ndugu yangu.
Ziwepo pia zikusaidie. Maana kama hivi kuna mpishi anapika na kuja na buffet yake na sahani zake.
Hizo zinakuwa
Yeah.
Wewe una wasiwasi gani kwa mfano?
hazijasaidia.
Wapambaji washakuja washapamba, kwa nini usipendeze na wewe?
Mimi ndo nashangaa.
Sawa, lakini Husna, mimi kuna jambo moja ambalo nilikuwa nakutana nalo kwenye mtandao. Si jambo ambalo kwa kinifurahisha sana.
Jambo gani tena Jose?
Watu wameingia katika maisha yao ya ndoa, wanaanza maisha mapya na furaha.
Mtu ambavyo unakutana mwenzako anazungumza ile ya kufumbatika katika mahusiano na maisha yaendelee.
Mm.
Kama ambavyo moja kati ya tukio ambalo lilikuwa la kusisimua na la hisia, uliona Husna pale Gea wakati Hamisa na Aziz Ki washamaliza swala la kuvalishana pete, wakati wanaondoka wakiwa katikati, watoto wa Hamisa wakamfuata,
Mm. Mm. Mm.
Wakawakimbilia.
Mm. Mm.
wakawakimbilia, na Hamisa akashindwa kujizuia,
Mm.
Akalia.
akaanza kulia.
Tulilia wote.
Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Na Aziz Ki akawa anampetipeti yale maneno, akanamtoka maneno ya faraja kuhusiana na watoto na maisha mengine.
Mm.
Kwa hiyo pale katika mtazamo wa picha kila mtu alisafiri katika tafsiri yake.
Sana ile iligusa watu wengi sana.
Iligusa watu wengi.
Mm.
Moja kati ya video ambayo iligusa sana siku ile.
Ushaelewa?
Ilifunika mambo mengi sana.
Ilifunika mambo mengi sana hisia.
Hisia na hasa ule mtoto wa kike.
Mm.
Hujaona mpaka tena maoni ya wengi ikawa jamani na mimi Mungu anipe mtoto wa kike, wenyewe mtoto wa kike tena wanasema alhamdulillah na mimi
Yeah.
Mm.
naye. Yaani ule mtoto alionyesha hisia sana kwa mamake.
Mm.
Yeah.
Hata wakati ambapo Hamisa,
Kwani yule mtoto alilia kuna vitu aliviongea kwa mamake? Maana mimi nilikuwa namuona Hamisa tu ana.
yani wakati Hamisa analia, sasa ule mtoto alikuwa akimtazama vile anavolia mpaka kwenda kumhagi ile dakika mwisho wakati anamwaga.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni hisia, mtoto hakuwa analia, lakini alikuwa analia.
Mm. Sema naona alishangaa. Mbona mama analia?
Kwa hiyo alikuwa ameingia hali fulani hivi kama
Oh. Mm.
Ile kila mtu alisafiri kwa upande wake.
ya, ile ni kweli, ni kweli kabisa.
Kila mtu alisafiri.
Kakaja na kingine kale ka kiume.
Na ile gea ndo inakuonyesha mama ni mama.
Mama ni mama.
Mm.
Nilipenda sana
Hatari.
Imemgusa sana, yes.
moment ile.
Mm.
Na unaambiwa haijalishi mapenzi, mahusiano, umemkuta mwenzako na hali gani, mpokee kama alivyo.
Sawa sawa.
Na nimezungumza hivi Husna kwa sababu tumeona katika mitandao ya kijamii watu wameanza kuposti, walikuwa wanaposti, naona shughuli inaendelea, lakini watu wanaposti matukio ya nyuma ambayo pengine bi harusi alishawahi kuyapitia.
Waposti nini?
Ushanifahamu? Niwaambie tu kwamba watu waharibu, yani watu kama wakoseshe
Sasa mradi watu waharibu.
Kwa wameposti tukio gani?
furaha. Yaani mtu anaposti picha labda bibi alikuwa na maisha mengine nyuma.
Sasa inahusu nani asiyejua sasa?
Ushaelewa? Nani asiyejua?
Mm.
Na wakati katika ndoa watu wanaanza maisha kuanzia pale siku yao na
Mm.
Kwenda mbele.
kwenda mbele.
Kabisa. Ya nyuma yote yanakuwa yashafutika.
Chini mambo yenu.
Hata wakituma yani haijalishi.
Yeah. Yeah.
Twende chini Jose Mara.
Kabla kwenda chini, leo kuna mechi ya Yanga dhidi ya Singida Black Star ambako watu wengi wanajiuliza Black Stars.
Black Stars.
Watu wengi wanajiuliza kwamba bwana harusi vipi atakuwepo leo?
Azizi atakuwepo?
Yeah. Kama atakuwepo basi ina maana ni masema majukumu yake.
Tutajua.
Kama hatakuwepo ina maana yupo katika amepewa ruhusa maalum kwa maana
Mm. Mm.
Sisi wananchi tumemsamehe.
ya sio na chumi. Yanga na timu kubwa na watu wengi.
Maana anaweza akaja akacheza afu asifunge kwa maneno.
Pale anaweza kasimama Chama pale kwenye namba 10 na maisha yakaendelea.
Maana tunawajua. Tunawajua walimwengu.
Asante bwana, Jumatatu leo inakuwa ngumu sana, lakini nishukuru pia kwa kuweza kupambana nayo.
Lakini waambie harusi haijakwisha tarehe 19 tena, kwa hiyo bado shughuli inaendelea.
Haijakwisha tarehe 19.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Wewe umezaliwa Dar es Salaam mjini na vitu vingi umekutana navyo hasa katika matukio ya harusi na vitu kama hivyo.
Mm. Ndio maana.
Tunasikiaga mara nyingi sana mkoani, labda Musoma huko Usukumani,
Mm. Mm. Mm.
ng'ombe watu wanasema ng'ombe 30, ng'ombe 40.
Mm.
Ndio nasema watu wanakabidhiana ng'ombe, lakini wale ng'ombe wenyewe gea sijui kama ushakuwashuhudia kuwaona, ushakuwa kuwaona.
Mimi sijawahi kuwashuhudia. Mm. Kwa kweli sijawahi kuwashuhudia.
Kuwashuhudia
Naonaga wengi wanawekea kwenye hela.
kwenye hela.
Mm. Ng'ombe mmoja shilingi ngapi?
Sio.
Labda ng'ombe mmoja 800,000. Ng'ombe wangapi? 10. Basi inapigwa mahesabu ya ile hela.
Na okay.
Au ng'ombe mmoja bei gani? Laki sijui ngapi, inapigiwa hesabu ya ile hela. Mm.
Kitendo cha kuona fuso mbili mjini Dar es Salaam, japo mama alisema kwamba ng'ombe anapelekwa Bagamoyo, lakini kitendo cha kuona kwenye mahari ng'ombe anakuja
Mm. Mm. Ng'ombe kabisa. Kuna yale mambo ya kwamba mahari haitimii yote. Naona Hamisa ya kwake imetimia.
imetimia.
Mm. Hana deni Azizi nahisi.
Kipi ambacho umeondoka nacho pale?
Pesa imeongea pale.
Pesa imeongea.
Unafikiri ng'ombe wale bei gani Jose?
No.
Pale pesa imeongea.
Pesa imeongea.
Kama bi harusi mahari yake ng'ombe 30 wameletwa wote.
Sawa sawa.
Maana ikijumlishwa kwenye pesa ile, ikiletwa kwenye mahesabu ya hela ile, ndio hiyo hela inakuja nusu. Oh, atamalizia baadaye mahari imaliziki yote. Lakini Aziz Ki kamaliza kwamba hela ipo.
Sawa. Gea, tuseme ukweli.
Mm. Kwamba mimi mahari nilimaliziwa usikumaliziwa.
Gea bado anadai hilo, tushakubaliana.
Bado upo kwenye kudaiwa huko kushamaliziwa.
Bado kija hii.
Okay.
Nadai.
Kwani sasa Gea tu ukianzisha hapo wanaodai watu hawamalizi.
Unadai. Unaodai, unaodai.
Ndio hapo.
Lakini Aziz Ki hana deni.
Dr. LVD tayari wamekwisha fika hapa kwenye Leo Tena. Twende na Barnaba na Mario. Wimbo huu umezunguka sana baada ya ile pete. Watu wameurudisha upya. Ehe, lakini pia tumpongeze msanii aliokuwa anaimba live siku ile ya mahari.
25. Asante kwa
Gen Z for life.
Clouds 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 25. Asante kwa
Nimeinuka na kusimama kwa ujasiri usio wa asili. Leo minasema, nainuka na kukiri, dunia itambue ukweli. Nabebwa, nalindwa, nawezeshwa na yako tafu. Ungenikataa, ungenipuuza, nisingeiunda hii safu. Na tumefanikisha ndoto za jana kwa machozi na jasho, tunageuza hapana ya leo kuwa ushindi wa kesho.
Asante kwa Tafu.
Asante kwa
Gen Z for life.
Leo tena, mizuka ya leo,
Leo popote nazama,
zilizo kiki,
chombo chochote na beba,
heka heka,
uwe mwembamba umenona,
chachandu la leo.
Leo, leo, cheza kwa maringo leo. Leo ni leo, leo,
Leo tena, karibu tena.
leo ni leo, leo.
Miaka 25 ya Clouds, Chachandu ndani ya Leo Tena. Asante kwa TAF. Star Times.
Na wasalimu kwa jina la Star Times. Zote ndani. Burudani za soka la wababe zote ndani. La Liga yenye vijana wa mechi. Hapa Mbappe, kule Lamine Yamal. EFL Carabao Cup nayo ndani. Kuwashuhudia wababe wa soka Uingereza, Liverpool, Man City, Chelsea, Arsenal na Manchester United. Soka la matajiri Saudia Pro League nalo ndani. Ukimshuhudia Cristiano Ronaldo, Karim Benzema na Sadio Mane. Bundesliga na Copa del Rey nazo ndani. Kwa Kiswahili ni live kupitia TV3 au kwa Kiingereza kupitia channel zote za michezo za Star Times. Lipia sasa kifurushi cha mambo kwa shilingi 17,000 kwa antena au kifurushi cha smart kwa shilingi 23,000 kwa dish, au jiunge leo kwa bei ya punguzo dekoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 au dish full set kwa shilingi 56,000 tu, huku ukilipia kifurushi kipendacho kwa mwezi. Zote ndani.
Uwe wale wa kuitikia kwa
Oh my God. Wow.
au wale wanaoitikia kwa.
Jamani wewe, umenipatia.
Katika msimu huu wa wapenda nao, Yas na Mix inakuletea kipendacho roho.
Nyie asinye.
Yaani huku kwetu Yas unajipimia na kuwapimia uwapendao kile kipendacho roho na sio vinginevyo.
Winning!
Ndiyo, msimu huu wa wapendanao mambo ni kuchagua kipendacho roho. Nunua kifurushi cha kipendacho roho, rudishiwa makato ukilipia bidhaa na huduma kupitia lipa kwa simu, na kubwa zaidi, pata punguzo la asilimia 40 ukinunua friji la Hisense na kulipia kwa lipa kwa simu. Chagua kipendacho roho na Yas. Yas ni wakati wetu.
Katika kuadhimisha msimu wa wapendanao duniani, International Eye Hospital wanakupa nafasi ya kuonyesha upendo kwa wapendao, awe mpenzi wako, mzazi, ndugu, hata rafiki. Ukija kucheki afya ya macho yako au kupata matibabu kwenye hospitali ya macho ya International Eye, usisahau kuja na umpendaye mmoja, ambapo msimu huu wa Valentines atapimwa macho bure kabisa. Yes, bure kabisa bila malipo. Kwa hiyo ukija usije mwenyewe, njoo na umpendaye. Hii inaitwa Jali Afya ya macho yako na ya yule umpendaye. Tembelea International Eye Hospital kwa ushauri wa kitaalamu na matibabu ya kitaalamu ya macho. International Eye Hospital wanapatikana Victoria kwenye jengo la Tropical Center ghorofa ya pili. Pia unaweza kupiga simu namba 0784 104 300 au tembelea peji yao ya Instagram @IEH_TZ. Penda macho yako na ya umpendaye.
Penzi limenoga, chuzi biriani yako inanitosha, wendo wa ubani. Mimi ni wake na ye wangu mimi, tumeshibana kisawasawa, sa pengine nifate nini? Ndo tabibu anenipa dawa. Mimi ni wake na ye wangu mimi, tumeshibana kisawasawa, sa pengine nifate nini? Ndo tabibu ananipa dawa. Ananipenda nami ninampenda kweli, ananipenda nami nimemweka moyoni.
88.7 Clouds FM Morogoro. Asante kwa tafu.
Gen Z for life.
Dakika ya 6 ndo kwanza imeingia hapa baada ya saa 6 mchana, na Dr. Eli VD tayari amekushafika hapa kwenye Leo Tena ya Clouds FM.
Na tupo live kupitia YouTube channel yetu ya CLOUDSMEDIA, wakati unatusikiliza kupitia 88.5. Karibu sana.
Yeah.
Yes. Dr. Eli tayari tuko naye, na wakati tunaendelea kumsikiliza, na leo nitakuwa nawakumbuka watu wa YouTube. Wamesema tu wakumbuke, maana huku nako wapo na wana mambo yao vile vile, wanataka kuyafahamu. Una taarifa kwanza, Gea, tupe hapo.
Sawa, ambazo taarifa hii ni kutoka Tatu Mzuka. Tunakwambia ule wakati sahihi wa kujipata ndio huu sasa. Yaani mwaka huu ni mwaka wa kujipata, sio mwaka wa kujitafuta, ni mwaka wa kujipata kupitia Tatu Mzuka. Yaani kila Jumamosi ya Mzuka Jackpot kuna zaidi ya shilingi milioni 100 kushindaniwa, na kila Jumatano ni muda wa kubeba mitaji pamoja na biashara na bidhaa kama zote. Yaani unaweza ukajishindia friji, TV, bodaboda, simu na kadhalika kila inapofika saa 3 kamili kupitia CLOUDS TV. Na ndio maana tunasema mwaka 2025 kujipata ni lazima. Kila siku tunakuwa tunatoa Mzuka Daily, yani sasa hivi imepanda ni shilingi milioni 2. Kama unakumbuka vizuri ilikuwa ushindi wa Mzuka Daily ilikuwa ni milioni 1.
Ndio.
Mtanzania mmoja anashinda, sasa hivi ni milioni 2, imebadilika. Lakini pia na ule ushindi wa kila baada ya dakika 5 bado uko pale pale, na utajishindia shilingi 200,000 mpaka milioni 6 kama kawaida. Kwa hiyo kwa vyovyote vile usikubali kupitwa na chochote kutoka Tatu Mzuka msimu huu, kwa sababu mambo ni mazuri. Kwa shilingi 1000 tu unaweza ukawa milionea na unaweza ukabadilisha maisha yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuijua tu namba ya kampuni ambayo ni 555111. Kumbukumbu namba unakuwa unaweka namba zako tatu za bahati, kiasi unaweka shilingi 1000. Baada ya hapo utaingiza namba yako ya siri. Kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga simu, namba ni 0659070070. Na vigezo na masharti kuzingatiwa. Tunakuambia Tatu Mzuka 2025 kujipata ni lazima.
Dr. Eli, karibu sana.
Asante sana.
Habari za Jumatatu.
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Leo ni moja kati ya siku ambayo watu wanakusubiri kwa hamu sana.
Okay.
Naona katika Jumatatu zetu tatu, hii ya leo ni nzito, hatujajua hiyo ya mwisho itakuwa vipi. Bado tupo kwenye msimu wa huba chuku chuku, tunasema mapenzi mubashara, na tunashukuru na tunatoa shukrani hizi kwa wanaesikiliza leo tena. Jumatatu tulikuomba wakati tunazungumza, bwana, tunaomba hizi Jumatatu mbili zilizosalia hizi zote tukupate. Bahati nzuri vile vile umeitikia wito wetu. Kwa hiyo tunakushukuru kwa hilo.
Karibu.
Bado tupo katika msimu ambao wa mahusiano. Leo ni tarehe 17. Sisi hapa mpaka tarehe 28 ndo tunamalizana na story hizi.
Ndio tunaomaliza msimu wa Valentine's.
Tunaingia msimu mwingine mpya kabisa wa Malkia wa Nguvu. Huko sasa wajasiriamali, biashara, fursa, kupambana, tunaanza. Kwa hiyo bado tunamalizia. Na kubwa leo ambalo tunataka tukusikie ni kuhusiana na swala zima la usaliti. Michepuko, majina yamekuwa mengi sana. Tunaanza mahusiano vizuri kabisa, tunapendana, ahadi ni nyingi, hakuna shida yoyote wala tafrani. Lakini michepuko imekuwa ni moja kati ya mambo ambayo yanaharibu sana mahusiano ya watu wengi.
Usaliti kwa ufupi imekuwa changamoto.
Leo si hapa tumeanza kusema hapa nagea kabla, maana tukitoa tu ya kwetu sisi, tutaki kuangalia tathmini nyingine zinafanyaje kwenye heka heka hapa, utaona visa vingi vimekuwa vikihusiana na usaliti kwa ujumla.
Usaliti
Kwa usaliti umekuwa ukivunja ndoa, familia na vitu kama hivyo. Sasa tumelileta kwako. Pengine ndo mwanadamu alivyo, hatujui kwa sababu lugha ni nyingi. Oh, wanaume inakuwa hivyo, oh, wanawake nini.
kwamba ni lazima,
Sasa wewe ndo utajua wapi pa kuanzia. Lakini issue tulokuwa nayo leo hii, usaliti kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Kwa nini unatokea? Kwa watu waliotoka kuahidiana na kuishi vizuri, nini kinatokea? Kwa nini hayaishi?
ni tamaa ama ni kufuata mkumbo ama ni lazima au ni nini, au ni mtu tu kujiendekeza
Hiyo ni both
Both meaning.
wanawake na wanaume.
kwa wanawake na wanaume.
Okay. Kwanza asanteni kwa topic na tuwasalimu ndugu wote kwa upendo wa dhati. Usaliti kuna dimensions mbili. Kuna usaliti wa kutoa siri nje, inaweza kawa kisiasa, kiserikali, kifamilia na kadhalika, inaitwa treason kwa Kiingereza. Na kuna usaliti ule kama tulivyoongelea hapa, mahusiano inaonekana kama betrayal, wakati unakiuka makubaliano. Mlikubaliana kwamba mtakuwa pamoja, mliahidiana uaminifu, Alafu wewe unakwenda kinyume na makubaliano, ni usaliti.
Mm.
Na ni wakati pia unatoa siri za kundi, siri za chama, siri za serikali na kadhalika, ukitoa nje ni usaliti pia, lakini hiyo inakuwa treason.
Mm. Mm.
Kwanza kabisa tunaposema usaliti inabidi tuangalie, umesema pande mbili.
Mm.
Kwa maana ya pande mbili sio mwanaume na mwanamke tu.
Mm.
Tukiongelea usaliti tunaona msaliti na aliyesalitiwa.
Mm.
Ndio.
Tukisema kwa wanaume kwa wanawake, pale sio maana ya usaliti, ni utendaji wake, matokeo yake.
Mm.
Lakini tukisema usaliti tunaona aliyesalitiwa na msaliti.
Ndio.
Hali hii na zana hii ni sawa na mtu kuvaa kiatu ambacho sio saizi yako.
Mm.
Ukiwashwa sana utakivua,
Ndio.
na baadaye unaweza ukakivaa tena ili uimpress watu waone umevaa kiatu kizuri, lakini sio saizi yako, kinakuwasha. Matatizo yote ya kusaliti na kadhalika, kuna mawili. Usaliti wa kweli, kwa maana ya usaliti, ni ile hali ya kujivisha kinyume na uwezo wako na njaa yako.
Mm.
Kwa lugha nyepesi, kuchukua tamaa, kukubali kuridhisha tamaa. Kumbe tamaa ni njaa isiyoshiba.
Mm. Mm.
Mm. Ni njaa isiyoshiba Husna.
Tamaa ni njaa isiyoshiba. Mahusiano mengi yanaanza kwa tamaa.
Mm.
Mkianza kwa tamaa, mtakosa nafasi ya thamani. Mahusiano yaliyoanza kwa thamani ni mahusiano ya kale, watu walikuwa wanaweza kumudu kabisa. Na unaposema kusaliti ni kusaliti, kusaliti hakuna restoration, ni kuvunja.
Okay. Mm.
Kuna wakati mtu amepoteza uaminifu katika mahusiano, anatoka nje ya ndoa kwa mfano.
Mm.
Usiite huo usaliti.
Mm.
Usaliti ni talaka. Talaka ni usaliti kwa mfano.
Mm.
Kutoka kuvunja mahusiano kwa tabia zako na mwenendo wako ni usaliti. Lakini mtu anaweza akawa ametoka nje ya ndoa, amekosea ndoa, lakini hajasaliti.
Eh. Jamani mpo?
Anaitwa infidel.
Kiswahili.
Amekosa uaminifu katika mahusiano.
Mm.
Na kuna watu alianguka kwa wanaume kwa wanawake, alitoka nje ya ndoa yake na amefikia toba haswa, ameamua hatarudia tena na amejifunza asitoke tena.
Mm.
Huyo hapo alijisaliti mwenyewe. Kuna wakati unasaliti, unamsaliti mwingine, na wakati unajisaliti mwenyewe, unapoteza hadhi na thamani yako.
Mm.
Mm.
Kabisa.
Na kuna wakati unaharibu mahusiano ya kwenu. Aliyekusaliti ni yule ambaye amekutoa, amekuzalilisha kwa pinzani kwako.
Mm.
Kwa mfano, usaliti unapata maana hapa, na ndio natembea zaidi.
Mm.
Mwanandoa kila akikutana na awala ambaye yeye anamtamania, labda kabla hajaanza, anamsema vibaya mume wake, anamsema kinyume mke wake, ndio usaliti haswa.
Mm.
Kusaliti ni kuchafua kwa lugha nyepesi, kwa kutoa vya ndani, ni sawa na
Okay.
Kupeleka nje nguo.
kumvua mwingine nguo hadharani, ndo kusaliti.
Mm. Okay.
Sasa kitendo hicho, anayetenda hivyo anaitwa msaliti.
Mm.
Bahati mbaya, asilimia kubwa ya watu hata kutengenezwa kwa topic hii, wasaliti hawajaomba topic ya namna hii.
Mm.
Walioomba topic ya namna hiyo ni waliosalitiwa, right?
Okay.
Watakao kuwa na interest zaidi,
Ya kusikiliza. Mm.
Mm.
waliosalitiwa ambao ni victim.
Mm. Mm.
Kumbe yeyote aliyesalitiwa haswa
Mm.
ametukuka
Mm.
kwa zana ya universe. Ndio maana asilimia kubwa ya watu wanaolalamikia usaliti na wao wamehusika katika machafuko hayo.
Universe. Mm.
Waliosalitiwa haswa wanainuka zaidi, kwani usaliti
Amina.
Yeah.
inakuwa ngazi Usaliti unakuwa ngazi kumtukuza aliyesalitiwa.
Mm.
Yeyote ambaye hajawahi salitiwa ana chochote cha maana,
Kwa kweli.
na
Hapo kama sijaelewa Dr.
inabidi udhamirie kutokuwa msaliti, kutokusaliti, kutokukiuka agano, kutokukiuka ahadi zako kwa gharama zozote, ili usihesabike msaliti.
Mm. Ndio. Mm.
Aliyesalitiwa amepewa fursa ya kutukuka zaidi. Watu wote waliosalitiwa na wakakubali usaliti huo
Mm.
Mm.
waliinuka. Kwani msaliti wako ni yule aliyejishusha chini. Yeyote anayemdhalilisha mwingine atabeba dharau, atabeba fedhea. Endapo yule atalipiza,
Endapo?
yule aliyesalitiwa atalipiza.
Mhm.
Yaani hatolipiza, hatorudishia.
Mm.
Yeah.
Okay.
Mkilipiza maanake mmesalitiana wote, mko degree sawa.
Mm. Mm.
Usipo ama tuweke clean, hatua zozote za kuinuka kwa maisha ya mwanadamu, kuna watu inabidi watoke maishani mwako, na asilimia kubwa ya watu ambao wanatoka ni wale ambao wanakusaliti ili watoke.
Mm.
Mm.
Tuongee topic zaidi juu ya mahusiano, tusibaki chini sana.
Mm.
Kwenye mahusiano,
Mm.
Inaweza kagusa siasa, inaweza kagusa maisha kwa
maisha ya kawaida,
Mm.
ujumla wake.
yes.
Mm.
Mtu akakusaliti, yes. Mm.
Anayekusaliti ni yule ambaye anajitoa maishani mwako.
Mm.
Ukiendelea kulalamika wewe, tatizo litakuwa kwako wewe ambaye hutaki asiyefaa kuondoka.
Kutoka. Sawa sawa.
Asilimia kubwa ya watu hatujui kwamba katika ulimwengu huu tunakwenda na mambo matatu.
Mm.
Kuna muda, kuna nafasi na kuna mambo.
Mm.
Kwa sababu kuna muda, mambo mengi yananyosheka kwa muda tu. Kwa kadri muda unavyozidi kwenda, unaweza kuja kukuta kwamba kumbe yule asingeondoka nisingekuwa nilivyo hapa.
Mm.
Sawa sawa.
Yeyote aliyeingia kwenye zana ya mahusiano anayetusikiliza sasa hivi
Mm. Mm.
Mm.
ashasalitiwa. Popote ulipo, uwe mwanandoa, uwe katika mahusiano, kama umeshaanza, kuna mmoja alikusaliti, labda hujaanza. Ni elimination.
No.
Watu wanajitoa kwako kwa kukusaliti.
Mm.
Mm.
Inabidi wewe uliyesalitiwa usome utukufu wako
Mm.
badala ya kulipiza usaliti, nawe uje kuwa msaliti.
Mm.
Yeyote ambaye ni msaliti ni mchafu. Kisaikolojia anatengeneza scepter, inakuwa tabia kwake na zana ya kuishi kwake.
Mm. Mm.
Ndio maana msaliti anakuwa na tabia za kusaliti, na ni jambo la kuverify kabla ya mahusiano.
Mm.
Mm.
Katika kupendana inabidi tuelewe upendo ni umakini, lakini watu wengi katika upendo umakini hakuna.
Mhm.
Mm.
Upendo unapoanza kati ya watu wawili unakuja kama chemistry, kama umeme.
Mm.
Unasikia hisia kimahusiano, hisia inaamka ndani mwenu.
Mm. Mm.
Usipo control hisia hizo, unaendeshwa na hizo hisia, utakosa kiasi cha kuenenda ipasavyo katika mahusiano yale, kwa sababu upendo unatembea na kiasi, sio kasi.
Mm.
Kwa kuwa kiasi muhimu, ina maana inabidi uhakiki mwanzoni. Makosa yatokei mwishoni, makosa yanaanza mwanzoni. Ndio tunasema unavyoingia ndivyo utakavyoishi. Kuna mtu ana dhana ya usaliti, dhana hiyo inapimika kidogo kidogo tu. Anayetoa siri ni msaliti.
Mm.
Kabla hajaenda na mwanaume mwingine, kabla hajaenda na mwanamke mwingine, anayetoa siri za mahusiano yenu kwa wenzake na kadhalika, ndio zana tunaoishi leo. Wasichana, wavulana, mambo yote yanayoendelea katika mahusiano yake, sio kwamba anakwenda kuongea na wataalamu, anaongea na marafiki zake, hadi wanavyoshiriki, wanavyofanya mambo ya siri na mwenzake.
Mm.
Usna anamwambia Gea, Gea anamwambia Usna, Joseph anamwambia Usna.
Mm.
Huo ni usaliti.
Ndivyo inavyokwenda, yani ni bayana, ni dalili ya usaliti. Kabla hujafikia tamati maazimio ya kuvuruga kimaisha, ulionyesha dalili zote.
Za usaliti.
Maisha ni siri. Hata tulivyokaa hapa, miili yetu imekaa, lakini sisi wenyewe tuko wapi?
Mm.
Inategemea attention yako iko wapi.
Mm.
Katika mwanzoni mwa mahusiano inabidi upime mtu uwezo wake wa kutunza siri, uwezo wake wa kuwa siri. Sijui tunakwenda sambamba, lakini
Tuko pamoja.
Tunakwenda sambamba.
tunarudi mwanzo, kwa sababu kama tukiwa tuna deal na matokeo tumekosea, mambo yaharibiki mwishoni, yanaanza mabovu,
Na maswali tunayo. Mm.
Mwanzoni
Mm.
yanaanza mabovu.
Sawa sawa.
Sasa labda hamjasoma, kwa kadri mnavyokwenda ndio nasikia tairi haijakaa sawa, lakini ilikuwa haiko sawa tangu pale ulipoondoka, ila tension ya njia, majaribu yale, matuta, macorrugation, tairi imefeli.
Mm. Eh. Okay. Mm. Mm.
Usaliti sio tabia ya katikati ya mahusiano, ni mwanzoni kabisa.
wakati mnaanza.
Lakini kupima usaliti kwa mtu kwamba anaweza kanisaliti, kwa lugha nyepesi, kukudidimiza, kukutoa nje kwa kasoro,
Mm. Mm.
ni tofauti na kwenda kuongea na mtaalamu. Kwa mfano, mwanamke akivua nguo mbele ya gynecologist haimfanyi awe malaya au msherati.
Okay. Mm.
Amevua ili au examined.
Mm.
Ukiongea na mtaalamu ili akushauri, akusaidie, ni tofauti na kuongea na marafiki zako, kuongea na kila mmoja uliye naye kuhusu maisha yako ya private na mwenzako.
Mm. Mm.
Hapo unatengeneza zana ya usaliti tayari.
Sawa sawa.
Na kwa kadiri unavyokwenda kudidimiza mwingine kwingine, umejizoofisha wewe na umemzoofisha yeye na muunganiko wenu.
Mwenyewe.
Na ukiwa umeshakuwa dhaifu, unasaliti wepesi.
Mm. Sawa sawa.
Na hiyo zana inakwenda kote kisaikolojia, kwa mwanaume, kwa mwanamke, haswa generation ya sasa hivi.
Mm.
Zamani ilikuwa vigumu mno usikie mwanamke anasema kinyume mwenza wake au mwanaume anasema kinyume mwenza wake.
Mm.
Walikuwa na nafasi ya kuongea wote wawili na kudeal na matatizo yanayowahusu wao.
Mm.
Zana inao drive usaliti pia kwa kasi kwa kizazi cha sasa ni kwamba watu wawili waliounganika hawana uwezo wa kucommunicate, hawana uwezo wa kuwasiliana, masikio yameziba. Mwenzako anakuambia una kasoro hizi, asikii.
Mm.
Watu wasikilizani. Kwa nini? Kwa sababu network yao sio sawa. Sio kwa sababu wameingia kwenye ndoa, bali tangu mwanzo hawakuwa wanajua kwamba wasikilizani, walikuwa wanahisiana tu.
Okay. Mm.
Kama tulivyosema, ni hisia kwanza, hiyo chemistry.
Mm. Mm.
Lakini ukiwa unahisi inabidi usikie. Hisia ni lugha.
Okay.
Wana mahusiano waliofaulu ni wale ambao wana uwezo wa kucommunicate, kujadili mambo na wanasikilizana. Kwa lugha nyepesi, wanaelewana.
Mm.
Na mwezi kuelewana msipo fly together. Sasa hivi mahusiano mengi ni simba amemuoa swala, hawezi kuzaa, mwisho mmoja atamla mwenzake.
Mm. Mm.
Ndio type ya mahusiano tulio nayo leo. Watu ambao wanaweza wakawa watu wote wawili ambao wanaweza ka fly together ni wachache kuwapata. Kisa watu wanafuata hisia ilivyowapeleka, lakini hawajasikia ili kuverify pia sifa tukufu kwa huyo mtu ninayeanza naye. Usaliti haukwepeki hapo, ila kuna faida.
Mm.
Kabla mjatirika kwa maswali, kuna faida kwa usaliti. Heri aliyesalitiwa kuliko msaliti. Wewe uliyesalitiwa umetukuzwa. The universe na forces zake zote, ulimwengu huu utakuwa upande wako. Msaliti hawezi kuwa na support ya universe. Maisha yake majanga kwa majanga, ataendelea hivyo hivyo.
Mm.
Ndio utakuta aliyevunja ndoa aendelei sawa na yule aliyevunjiwa.
Mm. Mm.
Aliyevunja wakati wowote Majanga yatakuwa rafiki kwake. Aliyevunjiwa ana nafasi, anaweza kaenda.
Mm.
Aliyesalitiwa amepewa fursa ya kwenda, kwani anayekusaliti afai maishani mwako.
Mm.
Sasa badala ya kumlalamikia kama tunavyoona leo, amenisaliti sana, amenifanyia hiki na kile, fuatilia historia ya maisha ya watu tangia tuanze.
Mm.
Waliosalitiwa waliinuka kuliko wale wasaliti.
Okay.
Maanake ukisalitiwa umepewa nafasi ya mtu asiyefaa aondoke. Na kwa sababu gani? We can only be betrayed by the people we trust.
Mm.
Anayekusaliti ni mtu ambaye wewe una imani naye,
Unamwamini sana.
Mm.
lakini hafai.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukisalitiwa inabidi ushukuru msaliti, kwani ni mtu uliyemwamini ambaye angekuua kukumaliza kabisa.
Umemjua. Mm. Sana.
Mm.
Ukisalitiwa bado uko hai.
Sana.
Mm.
Aliyesalitiwa bado anapumua, ila asiyefaa ambaye aliaminika kaondoka maishani mwake, kajiondoa maishani mwako, inabidi ushukuru.
Mm.
Mm.
Did you know kwamba katika dunia hii mtu aliye hai anaweza kuwa na marafiki 10 tu, hata ukiishi miaka 100, nao marafiki 10 huwezi ukawa nao wakati mmoja. Inaweza kapita mwaka kabisa una rafiki, lakini angalia tunavyoita kila mmoja rafiki.
Mm.
Mm.
Unayeongea naye kwenye simu, unayechat naye unamuita rafiki. Ni tofauti.
Mm.
Rafiki ni yule ambaye ana reflect, anaakisi na wewe,
Mm.
sio yule anayekuchombeza, bali yule anayeakisi na wewe.
Mm.
Ina maana anakutakia mema
Mm.
na hawezi kukusaliti. Ndio rafiki.
Mm.
Mabaya yako ni mabaya yake, shida zako shida zake.
Shida zake.
Akikwambia anakupenda, atasema anakuchukia nje.
Mm.
Mm.
Mtu wa namna hiyo, mwanadamu ana uwezo wa kuwa nao 10 tu tangia uzaliwe hadi ufe.
Mm. Au mmoja tu. Mbona 10 wengi?
Ni 10, uwezekano wa kuwa nao ni
Mm.
Mm.
10, lakini utokuwa nao wakati mmoja.
Kwa wakati tofauti tofauti. Sawa.
Okay.
Mm.
Manake inaweza kapita mwaka mzima una rafiki mmoja tu, au una rafiki kwa mwaka ule.
Haujapata. Mm. Huna.
Ukifikisha miaka 60 wewe unadhani ulikuwa na marafiki, kumbe labda ulishapata 4.
Mm.
Uwezekano ni 10 kwa maisha ya mwanadamu na sio kwa wakati mmoja. Kwa hiyo usaliti ni zana tawala, kwa sababu watu wengi wanajiattach na wasiowafaa.
Mm.
Tamaa ni ondoleo la thamani.
Sawa sawa.
Watu wanatamaniana, hawathaminiane. Kwa hiyo tamaa ikiwa na lead kama leo, usaliti ni zana inayoinuka juu zaidi. Watu wanasalitiana kwa sababu hamtaendelea kwenda wakati hakuna match kati ya nini wawili.
Mm. Mm.
Sawa.
Yes.
Dr. Eli, mimi nina maswali mengi sana.
Karibu.
Naanza na la kwanza. Kuna sijui niite hulka kwamba mwanaume anapofanya matukio kama hayo ya usaliti au kusema kutokuwa mwaminifu katika mahusiano, sasa mpaka imefika hatua kuona ndo kawaida zao, wanaume ndo walivyo,
Ndio wanaume walivyo. Mm. Yaani mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja, ndio maneno ambayo yanazungumzwa.
hawezi
Sijui kama ushakutana nayo Dr. Eli.
mpaka
Ushakutana nayo maneno?
Hapana. Mwanaume hawezi kuwa mwanamke mmoja.
Yani Mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja, yani haiwezekani.
kuchepuka ni kawaida.
Mwanaume lazima awe na wanawake wengi. Na hiyo wanawake wanaichukua kiasi kwamba wanavumilia hata wakijua kwamba wako wangapi wangapi, wanaona kwamba eti mwanaume ndo kawaida yake.
Kuchepuka nini, unasalitiwa, inabidi uvumilie na kusema ndio wanaume walivyo.
Uvumilie tu, ndio wanaume walivyo. Mm.
Ni kweli kusaliti ndio wanaume walivyo?
Hapana. Katika mahusiano, nasisitiza hapo, usaliti tunaosema ni betrayal. Tumesema kuna hatua tofauti.
Tuiongelee hii moja ya mapenzi, ndoa, mahusiano, Dr.
Tuongelee ipi sasa? Ya mahusiano tu.
Eli. Hapo tu.
Okay, basi turudi hapo hapo.
Hapo hapo tu.
Tufanye to compress topic.
Usina hapo ndo panamkolea.
Kusalitiana katika mahusiano, tulisema kuna wakati mtu amekosa uaminifu lakini hajasaliti. Amekosa uaminifu lakini hajasaliti.
Okay.
Hajakuzalilisha, hajakufezesha, Amejutia pia kosa alilofanya. Lakini ikiwa tabia kwa mujibu wa swali lako kimahusiano ikifikia level hiyo ya usaliti, wote wawili mna play role
Wote wawili mmehusika.
kabisa.
Yaani mfano mume amesaliti, kwa hiyo na wewe mke umechangia.
Umechangia. Mwanamke akisaliti na wewe mwanaume unachangia.
Mume amechangia. Kivipi?
Mmoja anamdrive mwingine.
Dokta, tuanze na mwanaume kasaliti.
Mwanaume kasaliti. Mwanaume anasaliti kwanza unapotoka, tuseme kutoka nje ya mahusiano. Tunaita tu watu wanaelewa, lakini
Ndio.
Ndio, anaelewa, wanaelewa.
Wanaelewa.
mimi nilikuwa naipeleka mbali zaidi, lakini tubaki hapo hapo.
Kutoka nje ya mahusiano.
Ya mahusiano inaeleweka.
Kutoka nje ya mahusiano maana kukosa uaminifu katika mahusiano.
Ndio.
Mimi siiti sana kusaliti, nasema kukosa uaminifu, kwa sababu kusaliti ni
Sawa.
Ni talaka umesema, ni kuacha kabisa.
tofauti kabisa. Talaka ni mfano wake, yani
Lakini folda kubwa.
Au kuvunja kabisa.
ya kuvunja ndio kusaliti, kwa sababu anayekusaliti anakudestroy, anakuharibu kabisa.
Okay.
Kwa sababu mwingine ametoka, lakini mko nyumba moja, kama ulivyosema, wanaume anaenda mwanamke anakubali tu,
Anakubali, anaona ni kawaida, ndoa kawaida yao.
wako kawaida hivi.
Kutoka nje ya ndoa, mahusiano.
That's the point. Yeah. Hapo umeweka clean. Kwa sababu mimi ni mwanasayansi ya lugha pia.
Yes.
Ukisema neno kusaliti na itafsiri tofauti kabisa.
Sawa.
Kwa ukubwa wake wanachukua.
Tukae kwenye kutoka nje ya mahusiano.
Kwa ukubwa wake, kutoka nje nayo ni kusaliti. Nayo ni kusaliti, lakini inaitwa kutokuwa na uaminifu.
No. Kutokuwa na uaminifu. Sawa. Tuanze mwanaume.
Kama tulivyosema, ni vice versa. Mwanaume anaendeshwa na influence ya mke wake.
Okay.
Asipoendeshwa na influence ya mke wake, atakwenda na influence ya kwake. Akienda na influence ya kwake, atatoka. Uwepo wa mke wake usipomjaa huyo mwanaume atatoka. Uwepo wa mwanaume usipomjaa mwanamke, mwanamke atatoka. Tofauti sasa, uwepo wa mwanaume unamjaga mwanamke zaidi katika mahusiano. Ndio maana mwanamke anachelewa kusomeka kukosa uaminifu katika mahusiano. Why? Kwani neno uwepo uko kwa mwanamke. Anayesababisha presence kuwepo ni mwanamke, sio mwanaume. Ndio utaangalia hata sehemu siri, mwanaume yuko nje, mwanamke yuko ndani. Presence, kwa sababu hata attention kimahusiano, attention ya mwanamke, ya mwanaume kwa mwanamke ni kali. Mwanaume anapochiti kutoka kwa mke wake, anachiti na nani? Anakwenda kuibia wapi? Na wanawake ambao presence yao udanganyifu, uwepo wa udanganyifu unamvutia huyo mwanaume kwa wakati ule, ukijumlisha na yeye kutokujazwa na uwepo wa mwenza wake. Ili mtu asitoke, inabidi wakati wote popote aendapo afikie hatua ya kuhisi upo. Unajua watu wanaiba kwa sababu wanadhani watu hawamuoni. Na watu wanakwenda kufanya mambo ya sanaa, wanachiti, wanafanya hiki, wanadhani watu hawaoni. Angalia mtu anayeokota chochote mtaani, atatazama kwanza, anaangalia huku, anaangalia huku, anaona hakuna mtu anaokota.
Ndo anaokota.
Mwanadamu yeyote anahofia watu wengine kumfumania. Kwa hiyo wanaume wengi hawajazwi uwepo wa wake zao, kwa sababu mwanamke katika zana za kuishi kwetu alipunguzwa sana nafasi yake, na hiyo ndio imeleta matatizo kwa wanaume. Sio furaha wala faida kuwa unapuyanga puyanga mtaani. Mwanaume ana nguvu sana kwa mambo yale ya ngono. Mwanamke ndio ana nguvu. Mwanamume ana tamaa naye, lakini nguvu hana sawa na mwanamke. Mwanamke hawezi kutumia dawa ya kumuongezea nguvu kwa kitengo hicho. Mwanaume anahitaji. Ina maana anayezofika na kuharibiwa na kitendo hicho cha kuchoka toka toka nje ni mwanaume, sio mwanamke. Ina maana mwanaume yeyote ambaye sio mwaminifu katika mahusiano yuko katika self-destruct behavior, anajidestroy mwenyewe.
Atadevelop magonjwa yasiyoeleweka mwisho, na mwingine nguvu inamuishia katikati ya safari, inamkera na msumbua.
Kabisa.
Mwingine anakuwa na magonjwa ya zinaa, mwingine nguvu kabisa hakuna, hawezi kutembea straight steady, na anakufa mapema. Mwanamke ni tofauti. Tamaduni zetu, dini, mila na desturi na kadhalika, mwanamke alishushwa sana viwango katika mahusiano. Ndio madhara yote tunashuhudia hayo. Ila all in all, wanawake walioweza kuvunja miko angalau wame break through, wameweza kusaidia wake zao moja moja, wapo ni wachache, lakini ambaye mume wake anakwenda naye, sio mwili wake bali uwepo wake, presence ya mwenza wako. Ukiwa unakwenda nao pote kote kote, itakuwa unaweza ukafurahia kiumbe kilichopita, lakini sio kuvutiwa nacho. Thamani ya mwanamke kwa mume wake ndio uaminifu wa mwanaume kwa huyo mwanamke, na anayeweza kumpa thamani hiyo ni mwanamke mwenyewe kujipa hiyo thamani kwa huyo mwanaume.
Unajipaje thamani?
Ndio tunakwenda.
Kumekucha.
Kwanza kabisa, katika ulimwengu wa leo, kama tulivyosema safari iliyopita, watu wengi tuko off, hatupo tulipo kimwili. Nenda kwenye sherehe, ilisikitisha, tulikwenda msibani, yani padri anafundisha, anahubiri, watu wanachati kwenye masimu zao, na watu ambao unaona kabisa kwamba unaweza ukamheshimu, lakini dharau ya namna hiyo. Padri anaongea, anahubiri kwenye msiba na mwili uko pale, watu anachati na simu yake kabisa, yuko busy, manake mwili wake ulipo, yeye hayupo.
Yuko busy.
Ndio zana tulio nayo leo. Asilimia kubwa ya watu, mmeniona hapa studio, nimekuja na recorder, simu imebaki kwenye gari, na kwenda nayo, nakuja kufanya nayo nini hapa? Nani atanitafuta ili tuongee nini? Kwa sababu kipaumbele sasa hivi ni kuhudumia wanaotusikiliza kwa uhakika.
Kabisa. Kwa ukubwa kabisa.
You see? Distraction imezidi, presence imezidi kupungua. Ndio maana ukirudi, kwa kadri unavyorudi nyuma, zana ya uaminifu kwenye ndoa ilikuwepo. Rudi miaka 50 nyuma, zana ilikuwepo. Kwa kadri tulivyokuwa tunasogea, tunaongeza maarifa ya kiteknolojia, ndivyo tunavyokwenda mbali. Tuko natural. Ndoa ni ya kale zaidi ya dini zote. Ndoa ni ya kale zaidi ya watu wote, kwani wote tumetokea kwenye ndoa.
Ndiyo.
Hadi waasisi wa dini mama zao walikuwa wanajulikana.
Kwenye ndoa.
Walitokea kwenye ndoa.
Yes.
Wote tumetokea kwenye ndoa. Kwa hiyo ndoa ni mkubwa kabisa. Kabla hatujafanya dhambi, kuanza kuwa na dini ya kumrudia Mungu, ndoa ilikuwepo tayari. Kwa hiyo ni natural, kuishi nayo ni natural. Hata huyo Adam na Hawa walikuwa wao wawili tu, walivyokoseana na makosa yote walikuwa wao wawili tu. Lakini leo viumbe viko vingi, vishawishi vya kutosha. Mwanamke ana wito wa kujijaza uwepo wake kwa mume wake kwa kuvunja miko, kuelewa ya kwanza misingi, ndoa ni ya nani? Ni ya kwake. Mwanaume akitoka nje ya ndoa, mwanamke amehusika. Tunakwenda wanawake wote wanaoendesha ndoa zao, wanaume wanawaheshimu.
Hawatoki nje.
Wanaume wote wanaoendesha familia zao, wanawake wanawaheshimu. Mwanamke anamheshimu mwanaume anayeendesha familia, na mwanaume anamheshimu mwanamke anayeendesha ndoa.
Ndoa.
Kitengo cha ndoa kikuu ni tendo la ndoa. Leo wanawake wanafundishwa kukata viuno, sio mambo yayo tunaongelea. Tendo la ndoa katika mahusiano, tunaweza tukasema hivyo, inawezekana.
Kwenye mahusiano sawa.
Mahusiano, ndoa.
Katika mahusiano ni sehemu, kichocheo kikuu, kwani mwanamke anamcharge mume wake kwa kitendo hicho.
Umeme unaoendesha ubongo wa mwenza wako, wewe ndio unampa. U hali gani katika fikra yako? Ndio maana inashauriwa mwanamke asipokuwa na furaha, mwanaume asubirie hadi ahakikishe furaha yake inasomeka, kwani asipokuwa happy atakupa umeme hasi. Ndio mahusiano tunaona leo ya kinafiki. Mwanamke yeye huyo mwenyewe, huyo mwanaume umtaki tayari, unabifu naye, lakini unakubali kushiriki naye, unamharibu zaidi kichwa chake, kwani kitendo kile sio cha burudani tu, ni cha kujazana, na anayemjaza mwenzake haswa ni mwanamama.
Mwanamke.
Yes
Tunarudi.
Leo tena. Husna Abdul aka Dahu, Gea Habib aka Mama Shibae, Mama Shibae, Jose Mara, Jose Mara, ndani ya Leo Tena.
Na wasalimu kwa jina la Star Times. Zote ndani. Burudani za soka la wababe zote ndani. La Liga yenye vijana wa mechi. Hapa Mbappe, kule Lamine Yamal. EFL Carabao Cup nayo ndani. Kuwashuhudia wababe wa soka Uingereza, Liverpool, Man City, Chelsea, Arsenal na Manchester United. Soka la matajiri Saudia Pro League nalo ndani, ukimshuhudia Cristiano Ronaldo, Karim Benzema na Sadio Mane. Bundesliga na Copa del Rey nazo ndani. Kwa Kiswahili ni live kupitia TV3 au kwa Kiingereza kupitia channel zote za michezo za Star Times. Lipia sasa kifurushi cha mambo kwa shilingi 17,000 kwa antena au kifurushi cha smart kwa shilingi 23,000 kwa dish, au jiunge leo kwa bei ya punguzo dekoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 au dish full set kwa shilingi 56,000 tu, huku ukilipia kifurushi kipendacho kwa mwezi. Zote ndani.
Mambo vipi Tanzania? Leo nataka niwapigie wadau watatu mzuka. Nataka tuwasikie wanahitaji bosi la mabosi, eh? Awabusti vipi mwaka huu ili na wao wajipate? Maana mwaka huu hatufosi wala hatujitafuti, ni mwendo wa kujipata tu. Hello, habari? Naongea na nani na uko wapi na unajishughulisha na nini?
Naitwa Asha, mkazi wa Mbagala, nishughulisha na mama ntilie. Bosi wangu akiniongezea mtaji tu nikuze biashara yangu ya chakula, lazima nitajipata mwaka huu, maana wateja wangu wataenjoy hatari.
Naitwa Juma, mkazi wa Kyela, najishughulisha na bodaboda. Bosi akinipa bodaboda tu nimiliki mwenyewe, nitakuwa nimejipata sana, maana nairudisha hii ya watu na mimi nitakuwa namiliki bodaboda yangu kupokea hesabu zangu mwenyewe.
Sawa kabisa, bosi amewasikia na anaenda kutekeleza.
Shiriki sasa kwa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa bodi ya michezo ya kubahatisha GBT.
88.5 Clouds FM Pwani.
Tuko live na Dr. LVD Waminiani kwenye Leo Tena ya Clouds FM. Tunaendelea kuzungumzia kuhusiana na masuala ya kukosa uaminifu. Kama alivyosema Dr. Eli, usaliti unaingia pia, lakini usaliti una jumba kubwa, lakini kukosa uaminifu kutoka nje ndio somo lililopo ubaoni.
Yeah.
Tuko live kupitia YouTube channel yetu ya CLOUDSMEDIA. Jose Mara, ulikuwa una swali, lakini tumengoja pale Dr.
Nilikuwa na swali.
Eli tulipoishia kwamba ufanye nini mwanamke amjaze, maanake mwanaume anatakiwa awe amejazwa na mke wake, kwamba popote anapokuwepo uwepo wa mke wake, uwepo ndio ambao utamsaidia yule mwanaume kuto toka nje ya mahusiano, na hata mwanamke pia kwa upande wake. Kwa hiyo ulituambia hilo ndio lilikuwa kubwa. Kulikuwa kuna mengine kwenye hilo kabla Jose hajauliza swali.
kabisa. Unajua mambo yote ya tunaongea hapa, wanaotusikiliza wanaona mbona haiwezekani, mbona nafanya mambo yote haiwezekani. Mlianza vibaya. Hapa tunaongelea wale ambao walianza vyema.
Walianza vyema.
Mkikosea mwanzo, mmesha feli. Upendo unabidi utawale mwanzoni mwa mahusiano, na kupenda ni uwezo wa kumbeba mtu alivyo. Kumbeba mtu inabidi ujue identity yake, ili upande kwenye ndege, kwenye basi, inabidi uwe na ID, ijulikane wewe ni nani, unaitwa nani.
Katika mahusiano mwanzoni kabisa, kama mkipendana kweli, inabidi mjuane.
Mm.
Tendo la ndoa ni sehemu mojawapo wa kujuana. Ndio maana tendo la ndoa linatambulika kama kujuana.
Kujuana, okay.
Ukitembea na mtu unamjua. Sasa kumjua mtu hakutoshi, inabidi umfahamu, inabidi umuelewe.
Sawa. Mm. Mm.
Uelewa ni wajibu wa kila mmoja.
Okay.
Wanandoa wengi wanazanigi wakiingia kwenye ndoa wameshafika, kumbe ndio safari imeanza.
Imeanza.
Mkifunga ndoa, safari imeanza.
Mm.
Kwa hiyo pale safari inapoanza, kumjaza mwenzako, mwanamama ndio ana wajibu nambari 1, kwani ndiye aliyevutia mwenzake kuja kwake.
Mm. Sawa sawa.
Mwenye uwezo huo, manake mwanamke inabidi kila leo umwazie mema mwenzako.
Mm.
Ni jambo ambalo ni ngumu.
Mm.
Umwazie mema mwenzako na usitumie unyenyekevu kama utumwa.
Mm.
Mwanamke, ondokana na dhana ya kuwa mnyonge. Ni vigezo vya kuendesha ndoa.
Okay.
Mwanamke, hakikisha umbembelezi mume.
Umbembelezi.
Mwanaume abembelezeki.
Okay.
Kumekucha, ehe.
Hakikisha ubanani naye, kwa maana ya kujipendekeza kwake.
Au kumng'ang'ania.
Usijipendekeze kwa mwanaume. Mwanaume anahangaikia kisichobanana naye, kwani mwanamke ni ardhi, vitu vyote vimebanana naye. Ili viishi inabidi viwe attached. Lakini watoto wako sawa, ila mume wako ni mpanzi, inabidi wana uhuru wa kutembea kwenye ardhi hiyo, sio kubanana nao. Usibanane naye, asikie kabisa yuko free. Usijifanye kwamba business yako yote ni mwanaume. Business yako yote wewe ndo business yote. Ardhi inajihudumia yenyewe. Usipoweka mazao, majani yatasomeka hapo.
Kabisa.
Mwanamke inabidi awe na uwezo wa kutekea na yeye, mwanaume atamheshimu. Kutekea na wewe sio kujinunulia nguo, kujiremba, kuwa na kazi ya kwako, hapana.
Mm.
Mawazo yako, usiwe tegemezi. Ondokana na zana ya kuwa tegemezi.
Tegemezi.
Ardhi ni tegemeo. Ina ardhi, tunaelewa maana yake?
Mm.
Mwanamke ni tegemeo. Ukikaa mkao wa kuwa tegemeo, thamani inainuka.
Mm. Inainuka. Dr.
Lakini zana
Eli samani hapa hapa kwenye usibanane naye. Hiyo unamaanisha kwamba kupiga simu kila dakika uko wapi?
yote yanachangia pale pale, mengi tu,
Usifanye hayo. Kushika simu zake usizishike.
hakuna haja. Kwa sababu utajiumiza mwenyewe.
Unajibana, ndio hiyo kubanana, unabanana naye.
Kubanana, yani mwachie kabisa uhuru aende afili kama mwili wako haupo karibu naye.
Okay.
Mazoea yatasomeka, na mazoea yasipokuwepo heshima itakuwepo. Sasa hii hali ni tamaduni pia kwamba mwanamke inabidi amtegemee mwanaume, ni laana. Mwenyezi Mungu alitamka hilo kama laana.
Sasa Dr. Eli, usipoangalia kule kwenye simu kuna nini, yule yuko wapi, si ndo atafanya mambo mengine, ndo distance inakuja.
Ujinga wetu binadamu, kwa sababu simu imekuja, lakini mwanadamu alikuwa na moyo, alikuwa na fikra, mambo yote alikuwa na ficha kwenye fikra yake. Kutokuwepo kwa uaminifu sio zana ya leo, ni zana ya kale. Unayoanza kususpect kuangalia simu yake, katika mahusiano yenu mmekosa uwezo wa kuheshimu privacy. Mmekuwa mwili mmoja kwa tendo la ndoa na kwa watoto mnaowazaa, kwani na macho ya mama, masikio ya baba, lakini mko viumbe viwili kabisa kwenye miili tofauti. Ndoa nyingi zimekufa kwa sababu ya kutokuheshimu privacy ya mwenzako. Uliye naye sio kama umemmiliki.
Oh.
Jitahidi kuwin imani yake kwako kwa jinsi unavyomtreat. Simu yake ni ya kwake, simu ya kwako ni ya kwako. Mkianza kufuatiliana kwenye simu ni sawa na mtu anayetafuta detail.
Lakini unaweza ukazipata Dr. Eli.
Utazipata, sio unaweza, utazipata. Kwa sababu mke wako kutongozwa sio dhambi,
Sasa ile si ndio inakusaidia Dr. Eli kujua kumbe niliokuwa naye sio mwaminifu tu.
sio msaada, sio msaada.
Mm.
Neno mwaminifu kwa Kiingereza wanamuita faithful. Mwaminifu sio yule anayeaminika, mwaminifu ni yule anayeamini. Wewe unayekwenda kusaka simu ya mwenzako Sio mwaminifu. Kwa sababu mwaminifu unaweza ukamdanganya wepesi. Maisha ni personal, my sister. Maisha ni binafsi. Mambo yote unayoyafanya kinga ni kwako wewe. Sio kwamba wewe mwenyewe unajikinga, inabidi ujikinge wewe.
We mwenyewe na nafsi yako.
Usilenge kwamba nalinda mahusiano yangu, mwisho wa siku unapata simu hiyo, mahusiano yamekufa.
Naangalia simu.
Kama ulikuwa unalinda kwa staili hiyo. Mwaminifu ni yule aliyekuwa faithful, amejaa imani na yeye. Kuwa mwaminifu sio kuamini mwingine, bali kujiamini. Na inakuwa ngumu kwa sababu hatuoni mambo yalivyo, tunayaona tulivyo. Mwizi anadhani watu wote ni wezi. Muongo anadhani watu wote ni waongo.
Kabisa.
Mzinzi anadhani watu wote ni wazinzi.
Watu wote ni wazinzi.
Ulivyo ndivyo utakavyoona. Una suspect simu, labda wewe bado hujua msherati, lakini mwenzako rafiki unayezani ni rafiki alikuambia yeye alikuta simu ya mume wake, ya mke wake ina messages. Umepokea zana hiyo kwake. Ulikaa karibu na mtu asiye mwaminifu na wewe unakosa uaminifu kwa kitendo hicho tu. Hatujasema kwamba inabidi watu wa tolerate mabaya. Usichokijua hakipo. Usichokijua hakipo. Kwa hiyo ili mahusiano mengi yamekufa kwa sababu kila jambo linawekwa mezani. Mnaongelea kila jambo. Waliofaulu ni wale ambao mambo mengine wanaachia muda.
Kabisa.
Tuangalie mbele itakuwaje.
Itakuwa
Kifupi, mwaminifu anaamini. Sio wale wanaoaminika kwa asilimia kubwa ndio matapeli.
wanaoaminika.
Wanaoaminika kwa asilimia kubwa, sio wote. Lakini mwaminifu ni yule anayeamini. Ukiona mtu ana mashaka, aamini. Kama sio mwizi anajua wanaiba vipi.
Umeona?
Manake na yeye anahusika kwenye zana hiyo. Simu ya mwenzako ni privacy yake. Simu ya mume, ya mke ni privacy yake. Anayekupenda ni yule ambaye hata kusaliti. Akikusaliti manake hafai kuwa maishani mwako.
Kabisa.
Atakuwa amekuinua uinuke kwa yeye kujiondoa. Kwa hiyo kwa nini ujipe pressure? Maisha yenyewe ni moja tu.
Eti.
Unajitafutia tatizo ambalo mwenyewe muhusika inabidi hangaike nayo. Anayekupenda Husna atajitetea usipokuwepo, atakuwakilisha na kukuwasilishia mambo hata usipokuwepo. Anayekupenda mume atakutetea kwa mwanaume mwingine, kwa mwanamke mwingine. Mwanamke anayekupenda mwanaume atakutetea kwa mwanaume mwingine kwamba niko busy, niko occupied, niko married. Sio wakati wewe upo, ni unafiki. Mwenye uwezo wa kukupenda aidhihirishe kwingine. Mke wako kutongoza ni sehemu maalum ya yeye pia kujisikia yuko hai. Psychologically inasaidia mwanamke yeyote, hata wanaotutazama wanaosikiliza sasa hivi, mwanamke akitongozwa anajisikia vizuri.
Dr. Elia.
Je, ameisha feli? Ameisha saliti? Bado. Ni sawa na kuambiwa we ni mzuri, umependeza. Ni kutongoza, ni kuflirt ndio naitwa kwa Kiingereza. Sio kutongoza uwe naye mahusiano tu, lakini zote ni kutongoza. Mwanamke wako kutongozwa na mwanaume mwingine inaonyesha wewe umemtunza vizuri, lakini yeye sasa kazi kwake atasaliti ili ajiondoe kwako au la. Ni wajibu wa mtu binafsi. Na ujumbe kwa faraja, aliyekusaliti akustahili kuwa maishani mwako. Usimlaumu, umshukuru kujitoa. Wewe utainuka, utapata wepesi, kwani ulimwamini asiyefaa kuliko wewe kuanza kulipiza sasa na yeye.
Au kufika hatua ya kujidhuru, kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba watu wakisalitiwa wanachukua maamuzi, kuta mtu amejiua, matatizo kuto kujiamini.
Ndio matatizo ya kutokujiamini. Ukiwa na imani na wewe ndio unakuwa mwaminifu. Ukijawa imani na wewe unaelewa kabisa hata pasipo yule naweza nikaishi.
Naweza nikaishi. Yes.
Watu wanaamini wengine, ndio maana wamezoofika.
Kwamba naona bila ya yule siwezi kuishi. Hiyo ndio shida.
Imani ni kuwa na uhakika. Kabla hujaamini imani, ukimwamini mtu umejisalimisha.
Ni kweli.
Kabla hujaamini kuwa na uhakika. Ukiwa na uhakika ndio naamini, unapeleka imani yako. Pasipo na uhakika usipeleke imani yako. Imani inakuendesha ukishapeleka. Kwa hiyo imani ni uhakika. Una uhakika, kwa nini unaamini?
Hiyo sio imani, ni tamaa. Yeyote anayejiamini yeye aangushwi wepesi.
Kabisa.
Unaweza ukamsaliti, atabaki hivyo hivyo. Kwa wanaosoma maandiko, Yusufu ni mfano pekee.
Imara ngangari.
Kila alipokuwa anasalitiwa anainuka, kila akisalitiwa anainuka. Wanaomsaliti wanamtengenezea njia ya kuinuka, kwa sababu yeye akulipiza kisasi, ila aliembrace kwamba hawafai kwa wakati huu,
Kuwa na mimi.
Dokta, umezungumza mambo mazuri.
Ulikuwa na jambo la kumalizia?
Kuna jambo la kumalizia. Umezungumza kuhusiana na haswa upande wa msaliti. Anayekusaliti anakuwa anaondoka katika maisha yako, hafai.
anajiondoa.
Anajiondoa.
Unajiondoa wewe mwenyewe.
Na anakunyanyua wewe.
Anakunyanyua. Anayesaliti, kusamehewa katika ndoa au mahusiano ni afya.
Kusamehe ni afya kwa yule aliyesamehe, sio yule aliyesamehewa. Aliyesamehewa atakuwa na hatia ya kudeal nayo, kwa sababu bora kukosewa kuliko kukosea.
Ni kweli.
Msaliti ndio tumesema, msaliti ana shida kubwa kuishi. Kwa hiyo yule unapomsamehe aliyekusaliti, aliyekukosea, umejipa wepesi wa kwenda. Njia mojawapo pia tumesema hapa kwamba anayekusaliti amejitoa maishani mwako akikiri kwamba uliniamini lakini sikustahili, nimetoka. Manake wewe inabidi umsamehe moja kwa moja. Kwa maana ya kusamehe tunasema kukubali na kuachia, ndio kusamehe maana yake. Unakubali kilichojiri na unaachia. Kwani msamaha ni gurudumu kwa maisha ya kupenda na maisha ya kuishi kila leo. Kila unaposamehe, kukubali kilichojiri na kuachia kuendelea, umejipa wepesi wewe kwenda. Usizani umemfaidisha uliyemsamehe. Msamaha ni faida kwa yule anayesamehe.
Aliyesamehe. Na kitu kingine jamani, wewe hapo ni kitu ambacho nimekishika kutoka kwa Dr.
Unayepona ni wewe.
Eli, kwa wale ambao wanajidhuru baada ya kuona kwamba yule aliyokuwa anampenda hawezi tena kuwa naye. Uji nani wewe mwenyewe? Yaani nimemuelewa Dr. Eli, umesema kwamba ujifanyeje?
Ujiheshimu wewe.
Yaani ujiamini
Ujiamini wewe.
Ukijiamini wewe,
wewe, ukijiamini wewe kwamba naweza kwenda bila yule, basi unaweza kwenda.
maisha ni binafsi, ni ya kwako.
Binafsi yani.
Yaani usipojibeba mwenyewe unafeli. Kwa hiyo kaa mkao wa kuwa tegemeo. Elewa umezaliwa kutegemewa. Siku ulizaliwa watu walifurahi, walicheka, wewe unalia. Siku utakufa watu watalia, wewe utanyamaa kimya. Ulizaliwa ili wengine wapate faraja.
Wa kutegemea.
Manake umezaliwa kutegemewa sote. Usikae mkao wa kutegemea.
Kika mkao kutegemea imekula kwako.
Dr. LVD tunakushukuru, asante sana.
Karibu.
Na la mwisho ambalo nalipata ni kwamba zile zinazozungumzwa kwamba wanaume ndivyo walivyo, wanawake, hakuna hiyo.
Kuna mtu anasema tumepata kitchen party bila vyombo.
Kwa maelezo ya Dr. Eli ni mtu na namna ambavyo mmeaminiana kwenye mahusiano yenu au kwenye ndoa yenu.
Unajiwekea wewe mwenyewe, yes.
Kwa hiyo anayevunja ni yule ambaye yeye mwenyewe ameonyesha ni yeye.
Maamuzi tu, mtu akiamua kufanya hivyo ni yeye mwenyewe ameamua.
Na ambaye umesalitiwa au unasalitiwa kwamba lazima uone kwamba amejiondoa. Kama kuna muda umesema kitu kimoja kwamba kuna muda maisha haya yaachwe yaende, acha kutafuta huko kuna kitu gani, huko kuna kitu gani, kwa sababu kadiri unavyopambana ndivyo unavyoumia wewe zaidi.
Anakwambia muda utakuja kusema huko mbele.
Muda utakuja kusema hapo kwenye muda hapo patamu hapo Dr. Eli.
Muda utakuja kuongea.
Dr. Eli tunakushukuru.
Asante.
Asante kwa kuwa nasi leo hii kwenye Leo Tena ya Clouds FM. Inshallah Jumatatu itakuwa ni siku nyingine tena. Kama ulipitwa, tulikuwa live kupitia YouTube channel yetu ya CLOUDSMEDIA.
Asante.
Unaweza baadaye mwenyewe kwa muda wako ukawa umetulia na ukapata nafasi ya kuweza kupitia. Lakini Yas wanatukumbusha kupiga nyota 150 nyota 01 alama ya reli, au kupiga nyota 147 nyota 00 au kutembelea maduka yaliyokuwa karibu yako, kwa sababu msimu huu wapenda nao bado wanazo fursa. Unapata bando la kipenda roho uweze kulonga na mai wako, mpenzi wako, lakini vile vile usisahau kuposti mtandaoni dunia vile ambavyo kuionyesha unavyopendwa. Na kama haitoshi, lipia bidhaa na huduma kupitia Mix urudishiwe gharama za makato. Na kubwa zaidi, endelea kujinunulia ama mnunulie umpendaye friji la Hisense upate punguzo la 40% unapolipa na Mix, lipa kwa simu. Yes. Ni wakati wetu kukupa kile kipendacho roho. Tukutane tena kesho kwenye Leo Tena.
Uwe wale wa kuitikia kwa
Oh my God! Wow!
au wale wanaoitikia kwa.
Jamani wewe, umenipatia.
Katika msimu huu wa wapendanao, Yas na Mixx inakuletea kipendacho roho.
Nyie Yas nyie.
Yaani huku kwetu Yas unajipimia na kuwapimia uwapendao kile kipendacho roho na.